I remember.
Yeah.
But you see, ina depend na law ya hiyo country. Kama ni 16, 18. So ile yenye inakuanga hard to prove, personally in my opinion inakuanga indecent act with a child. Juu defilement you have to prove penetration.
Penetration.
Rape you have to prove penetration na age na penetration peke yake.
Weza weza.
Wagwan.
Hello.
Kwani
I love that.
kwanza Kobbie Mainoo alifanya clock it.
Na ule msee wa jezi ya Man U. Kwele nini?
Kwa
Ule priest aliuliwa. Ukicheck hiyo clip.
Huh?
kuna priest ameuliwa.
Priest aliuliwa kwa church. And then kulikuwa na msee ako na jezi ya Man U alikam kwa kamera akafanya tu hivi.
Oh.
Ah, Citizen.
Yeah.
So, okay, backstory ni acha tuambie sasa Sony. So, Citizen TV,
Haijafika Juja.
Usiongee mambo.
reporter wa Citizen TV alikuwa na report story ya priest kudedi. Pastor ama priest any, sijui ni nani, but moja wao.
Mmoja wao.
Okay, ni msee mmoja. But so kuna msee mmoja hapo like unaona wase tu anatembea anatembea huko nyuma nini. Akakuja akafanya hivi one time.
Ah.
Oh, is the one sign.
Tamu ni moja.
Kile nilibamba nini?
Umeona hiyo clip?
Tamu ni moja.
Citizen walitumia hiyo kusema ati wao ndio the number one channel nini nini.
We.
Walai.
Crazy.
Crazy.
Ati number one, Citizen number one.
Yeah, any farming.
Mwenye alifanya hivyo anafaa kuongezewa mshahara.
Anyway, leo tuko na guest. Najua hamjai muona.
Leo tuna balance brains and others.
Beauty.
Ni huyu beauty.
But then mbona amenipoint? Juu nimevaa pink. Amekuskip akanipoint.
Pink Panther.
Oh, sorry.
Okay, either way, lakini Sonia alikuwa ameshaanza kufanya hivi.
Oh, bwana nilingoja nikaamba, oh.
Man. Hey, hizo man.
Si nilikwambia hizo eyebrows.
Si beauty iko hapa.
Hizo eyebrows ziko na fade.
People wacha so leave my small small eyebrows. Anyway, guest wetu jiintroduce.
Tuko na lawyer.
Wacha jiintroduce we spokesman.
Jina ID ama jina streets?
Zote zote.
Jina ya mtaa ni Mo Dexter. Na jina ya uwakili ni Moha. So ukinitafuta hapo na kutumia invoice number. It's the only profession, by the way, you can't advertise. Did you guys know that?
Ukiwa wakili.
Yeah.
Mbona?
Like when you offer services, ushaiona poster ya our law firm, we offer services, tuna
Si unaenda tu na mtu unasema in my law firm.
Unaweka kama ile ya mchawi.
like unatibu wasiwasi, unatibu aje wasiwasi.
Ile
Mapenzi.
But hakuna, like the only profession that doesn't have advertising. You can only provide legal education.
But then how comes ukienda kwa all the fishy buildings unapatanga tu kuna kaloya? All the fishy buildings utapata third floor.
Lawyer fulani.
Alafu hizo fishy buildings zinahonga downtown.
Man.
As much as yes uptown.
Mbona Better Call Saul? Anyone who has watched Better Call Saul?
Yeah. Yeah.
You see like the way he has a broken car, he lives in a shitty neighborhood, but he's making tons of money.
Yeah. Because yeye ni lawyer drug dealer.
Yeah, you see, like ukiwa lawyer wao watu, you can't actually, yeah.
Oh, so unaweza kuwa wewe ni lawyer mse anauza spare part grogo.
Ama unalipwa na untaxed money, ama like money that you can't use technically.
Wa usiwaseti sana.
Spare parts za grogo nini?
But I'm not
Crazy.
But interesting.
that kind of a lawyer.
I didn't know that.
So, wewe unahonga lawyer wa divorce.
Humanitarian lawyer. I work with refugees.
What does that mean?
So I work with refugees, part-time immigration lawyer. I work also with people who have, wanaitwa stateless. So watu
When ndo unauliza, unaingiza watu huku Kenya.
Akina
immigrants.
Yeah.
By the way, kuna
Burundi.
Kuuza chai.
Wasi wa kuuza njugu.
Chai.
so ule mse anakuziaga kahawa na mandazi.
So unapatananga nao unaambia we, unajua
Naweza kuingiza
Najua
hujamaliza
Kenya.
chom.
pesa yako kwanza. Hebu nigonge.
Anataka kunywa kahawa, admission.
By the way, kitu funny, immigration law, it's big sahi in Canada and USA because a lot of Kenyans wanaingia huko ka refugees.
Oh yeah.
So may notice.
Yeah.
So pia sisi tuko na high number of refugees, by the way, almost like the second largest population of refugees in almost,
In Africa.
But then nikuulize,
yeah, actually largest sahi, 835,000.
Hiyo story ya ukienda majuu useme ati unaenda juu uko gay na alafu wapate uko na mtoi, kunaendangaje?
Useme uko we ni gay.
Eh, umeseek asylum ukisema ati we ni gay, umefukuzwa Kenya.
Based on a true story.
So what happens?
Ndio maana the colors.
Alirudishwa.
It happens, by the way.
Eh.
Eh.
It happens. Si anasema nilichange.
For real?
You know, eh.
So tuseme umetoka Kenya, umesema uko gay, but uende Canada
Okay, so
Wafind tuko na mtoi.
upate mtoi.
Eh, si, okay, what happened? Kulikuwa na program yenye ilikam UN walikuwa napeleka wasee majuu. But sasa wakasema lazima ukuwe na extreme like insecurity case ama like kitu unique ya kukupeleka. So watu wakaanza kuwa creative, unaona? Ah, sa watu wamekuwa raped, wanapelekwa.
oh.
Ah, unapata sasa mtoi anafanyiwa vitu na madhe. They do
So
Wana make
things.
una fake story.
up.
Ndo ile, eh?
Wana fix.
So hiyo ya gay ikakam because the first lesbian couple walipelekwa immediately, like hata wakukaa.
Yeah.
So because unaweza pata watu wamekama hapo wana support that kind of a thing. And that's why unapata Trump alifunga funding mzima ya almost USAID because they are funding those programs and he doesn't subscribe to their notions.
Yeah.
So wanakuja wanadanganya sema, si tunapendana, si ni Waislamu, so hata tukirudi tuta. So the thing is, the problem is sometimes hiyo mjara wako inajulikana. So upelekwi, lakini bado unafaa kurudi community na ulidanganyana wewe ni gay.
Shit.
We.
So ndege libako, wanajua wewe ulijipeana ukasema ni hivyo.
Na mtaani wanajua ni
Gay.
Hey, my friend, mnaambiwa wangu afanyeni hapo mbele yetu tuone.
Wow. Hiyo ni a rock and a hard place.
We.
Guy.
We ni mbaya.
So roughly those are the things that happen. Yani ni a world yenye wasi ukiwaambia watu wa Nairobi waaminingi kuna kitu kama hiyo zina exist hizi area zingine.
True, hata mimi siamini.
Na hizi ulikuanga tukibanja, sijui umefly umeenda Dadaab tena umerudi.
That is crazy.
Ni nini sijui enda refugee camp, ni nini happen hiyo mtaa?
So kuna refugee camps mbili in Kenya. Kuna Dadaab na kuna Kakuma. Yeah, so at least kuna mtu amesoma.
Hiyo tuna
Yeah, social
So ukisema
Ah, ah, ah.
studies.
brains part kumbe ilikuwa yeye.
Ni nini mrembo?
Alafu beauty.
Aha.
So Dadaab na Kakuma. So what happened 1991, the war ili happen ya Somalia. That's how refugees wali come into Kenya. And then sasa gava ikasema ase saa venye wanakam in wameanza kuwa wengi, sasa tuwaeke mahali yenye wako closer to the border. The closest place to the border of Somalia ndio ikakuwa refugee camp. Kakuma is because of South Sudanese refugees. So there are two. Hii inabeba 471,000, inabeba almost like 300 and something.
Alafu sasa msee akitoka hiyo refugee camp, like what happens?
471,000.
Kuna like ka graduation hivi?
Watu wanasoma huko, si watu wamezaliwa huku. By the way, kama msee amezaliwa huku kutoka 1991, like hajaiona hata kwao. Like msee amesomea huko, amelelewa huko. But sasa the problem that people don't understand, ule msee akisoma na ukisoma mko same. Hata mkiandikwa job ya alipwi same na wewe.
Atalipomo.
Mbona?
Juu kwanza anahitaji work permit.
Ah.
So akipata work permit bado alipwi. So we basic yako ni 100K.
Good conduct.
Analipwa kama incentive. So incentive analipwa 15.
But I thought siku hizi wanapewa ID.
Sio, kuna mtu anapeana ID siku hizi.
Eh, siku hizi si wanapewa ID.
Wako nayo, but ni refugee identity card, si national identity card. By the way, nao kuna story ingine yenye watu walikuwa wanasema ati oh, Ruto anataka ku deregister refugees awapatie IDs wa vote.
Eh, ati wanaweza vote.
Unajua those are 835,000 people, which is not correct.
Aha.
Hakuna refugee anaweza vote.
So hiyo story ni jaba.
Ni jaba. Unajua sasa time ya
Ama ni ati si possible?
But see,
kura ikianzanga, unajua lazima kila mtu anakuja na agenda.
Ni jaba ama umeweka kwa mfuko?
but if but for example,
Hebu sema one time kwanza tukuamini.
Unajua ni lawyer pia. Unajua?
Sema.
but for example pia.
One time, one time siku zombo.
Wacha kufanya hivi. Usifanye hivi tu.
Evidence tu.
Eh, ati dance move.
Ati watu wangu wanajua.
Oh, nikifanya hivi na mean kitu ingine.
Ah, lakini si for example,
Inamaanisha nini?
hiyo ni dance move.
Fanya hivi.
Ah, si ndo the universal language. Ule msasa alifanya hivi kila mtu akajua ni anaamini.
Yes, no, nasema usi.
One time siku zombo.
For example, hao si wanini wako na M-Pesa. Na kuwa na M-Pesa unahitaji ID. So kunaendaje? Hao
Wewe unaweza
Wako wanaweza kuaccess.
si wa Kongo wote.
Nkurunziza.
Wasi wa Kongo wako na M-Pesa.
Hawakuwa wanaweza kuaccess M-Pesa na ID yao zamani. So that's where people like us come in.
So una register line za wa Kongo.
Sasa sisi actually sisi sometimes we even sue the government itself. Juu sasa huu mtu unamwambia hizi access financial nini. Juu saka example nikwambie 2022 nikiwa Dadaab, wakati ilikuwa time currency ilichange ilikuwa lini? Tukapata hizi noti mpya.
I don't know when it was, but they had money, but they couldn't access banks, so they used to store it in their stalls.
Time ya Uhuru.
So you're supposed to take the money to the bank, ichenjiwe, upatiwe noti mpya.
Ah.
Upeleke ka refugee 37 million, nani umetoa wapi? So hiyo pesa ilienda waste.
Ah, oh,
Oh, haikujenga, mimi nilikuwa dhani imejenga huku mapaki.
Oh, damn.
Hakuna kitu utafanya.
So itafanya nini?
Juu huwezi peleka. Si utashikwa tu, utaulizwa like, what are you funding terrorist things? What are you coming in Kenya to do? Yeah.
Damn.
Na
By the way,
I was expecting muulize maswali kama ati nikimada mtu nitajificha. Kumbe mnauliza refugees. Unajua mostly wote murder mysteries ndo watu wanapendanga
basi unajua ni juu umekuwa
Tumewatch How to Get Away with Murder.
sana.
hizo tumewatch kwa movie.
Tunajua ma one twos.
Hizo vitu, by the way, there's difference in realities.
na terrorists wa hizo maeria.
Vitu mnaona kwa movies na ground.
By the way, niko na hiyo, kuna hiyo theory.
Cheki terrorist wenye wanakonga, okay, venye tumeona pia kwa movie. Sasa tuende tu na wako za movie allegedly venye huo camp kwa ma refugee camp, alafu kidogo kidogo wana maloya wanawapea ma ID nini nini, wana manuva, wanajipata Mandera kidogo, Dusit, Westgate.
Allegedly. Yeah. Wana maneuver.
Kidogo tuko lit.
Yes.
Man.
Makimani wako huko wengi pia.
Eh, for real.
Makimani, Mawafula, Maodongos wako.
So wana ni biz kwao.
So sasa imekuwa very a cocktail of communities. So unajua a terrorist aonanga tribe. Whoever comes to support comes. If you are
But kulikuwa na venye wasi walikuwa sema nikawa alikuwa na recruitiwa.
Yeah, recruitment actually happens.
Like force, wana forceful.
Kuna documentaries zimehappen hata wanaonyesha hadi graduations.
Wait, now that umekuwa hizo areas, najua ume experience, umeona hizi vitu zikihappen.
Yeah.
Hizi ni vitu real, like
The attacks. Ama?
the recruitment, like maybe someone comes and tells you, maybe nilirecruitiwa, nikafanya, nikafanya. My eyewitness.
So one thing is you'll never know.
Oh, they never talk about it.
If they're recruited, you just don't find them in the area anymore. They just vanish.
Na hakuna watu wamerecruitiwa wakaokoka, like waka
Wako wenye wamerevert, they become informers.
Kwa backslide.
Unajua hiyo humanitarian space yenye tuko, yenye tunawaka huko Dadaab, people assume that ni area ya ati ni Wasomali peke yake.
Eh.
Everyone who, like watu wakitoka huku Nairobi, watu wanawaka huko. Si tunakuanga na group, like tunakujanga humanitarian flights, unaona? So unaona msee like hajaika, like saa kama sahi, like you don't have Muslim friends, you don't have Cushite friends, and then umeambiwa umepata kazi, you end Dadaab, you go. So one of our colleagues alikuwa anaambiwa, oh, like mkiwa huko mnaenda field. So field yeye alidhani watu wanaenda picnic, mnaenda sijui mnatandika like mnaenda field, at some mnaenda field. Alikuja kuona field venye iko, gari zimepangana 32, escort ya polisi ni gari ka 15, gari yenye mko ndani ni armored vehicle yenye like unaambiwa sijui you have to take care yourself in this way, ladies wanaambiwa mwezi vaa hivi. Okay, you are modest, but you can't wear shorts nini,
But yeah.
All right.
you have to wear modest. So it's a whole different context in itself. I wish ningeleta msee mwingine mwenye is not Somali or Muslim, mwenye anawakuko awapatie experience yake. It takes time to adjust.
Hey.
Nilikuwa nasema kuna hiyo theory ukimada msee
Huyo ana confirm kama alifanya vizuri.
The body is hidden under Zoza Podcast Studios.
ati sasa for real.
Usikie DCI wamebanga hapa sahi.
For real.
Wewe.
Ati?
Sasa sisikia ati ukimada msee, so ukimzika unamzika 9 feet under and then hapo 6 feet unaweka dogi.
Unaweza kakata dogi.
Oh.
Apparently imework.
For real.
Unambari kwanza alafu naeka dogi juu.
Eh.
Me watch true crime. Imework kwa wase wengi.
It works.
But yeah.
But then allegedly
Legend.
kuna hiyo kukatakata pia parts.
Eh, but sizo unajua kuna some bones utapata una this is a human bone.
Hey.
Si mkono jamaa alikuwa anaitwa Hashim. The guy that was trending that CCTV yake hapa Kilimani, he killed a lady na akatoka na body parts zake kwa paper ya black. And then aliingia naye but hakutoka naye. Like, yeah, so there are people out here that are experiencing those kind of things na zinafanyika.
Damn.
Wakati like siku moja tu siuende tu court.
Na hiyo story ya kugoogle, like tuseme kuna mse aligoogle ati how to bury a 76 kg chicken.
By the way, you can be caught for that.
Kuna Mluya hapa?
Hakuna Mluya.
Hayuko leo but anakuanga
Anakuanga.
Nani?
manager wetu.
Oh.
Ule Mush, hata unamjua.
I think labda kama ni
Wambulwa.
Paul.
Our manager tu.
Mwenye alikuwa
I knew
Oh.
Pineapple, si mse alikuwa Pineapple ile time.
Ienda aligoogle ama?
Ah, nasema like wasi usema ati ukigoogle vitu za ufala kama hizo zinakupeana.
Apparently.
Your search history. Okay, siwezi sema technology yetu iko up to par nowadays ya investigations, but we are like ka gava ikitaka kukutrack itakutrack tu using your phone.
But utaangalia search history.
Like ka tuseme like kuna kitu simple yenye watu wako wanajua unaweza patikana na token yako.
Eh, nilicheck hiyo stuff ya KPLC.
Ya token.
Eh.
So M-Pesa messages, Safaricom.
Sasa nikinunua mingi, kazi yangu ni
Like okay, so umenunua token siko na house number na apart like mali imebaiwa, like hiyo mita number.
Unajua pali huko yani unaweza locate.
nikikuja kwenu nitakuwa nakuja nanunua token.
Alafu kuna bado nini ya M-Pesa, si Safaricom alikuwa napeana. Si hadi kuna wase
Eh.
Hadi wifi.
By the way, hiyo stuff kuliendaje hiyo stuff ya koti?
Gani hiyo?
Si nilicheki
Eh, wafai kupeana information
Kupeana.
Safaricom alikuwa amepelekwa kwa koti.
ya msee.
Ufai kupeana by the details za mtu.
Kuliendaje? Kule sijafuatilia.
Hiyo court order, I think hata mi sijafuatilia, but in real sense there is special circumstances that Safaricom inaweza peana data yako.
And what are the circumstances?
Inaweza kuwa kama ni threat to national security.
Maandamano.
And kitu watu waelewi ni hiyo act yenye watu walikuwa imeamendiwa, yenye watu walikuwa wanasema hiyo cybercrime, iliamend kitu ingine kidogo ya language, but in law, in or but vitu kama hizo no very important. Like ilipatia hiyo committee directive that any threat to national security or causes unrest. So wewe sahii elections zina come up, si ndio? Wewe utweet that wasee msiende kuvote, kumeharibika hiyo area fulani, kuna war. Hiyo tweet yako inaweza chukuliwa kama act of terrorism. Like wame change the meaning of terrorism in short. But si ati tukuwa na terrorism act before. Ilikuwa. But wanasema terrorism is defined the same way it's defined in the act, but any other acts that cause peace or unrest through digital communication, vitu kaa hizo.
So wanasema wana incite.
Like imeamendiwa specifically for maandamano, so that wewe usideter watu kuvote area yako. Mko kadi?
Mbaya.
Vibaya.
Lazima mjamaa tumtoe.
2 a.m.
Lakini nikuulize, na venye hizi stuff za watu wanasijua wanapeleka kwa koti, oh, sikushinda za baba and everything.
Pale kwenye line.
Ona like venye baba ameshinda kiibiwa.
Oh, sikushinda zile, I mean,
Weka lawyer.
oh, election petitions.
Nashindanga tu poa.
Weka leo unaona hiyo stuff inakwanga jaba ama ni
Election petitions. Election petitions, yeah, lazima sometimes unapata kuna foul play imechezwa mahali. But ikwangi significant enough to,
Sometimes I'm all the time.
To overturn.
yeah. Kuna moja tu imekuwa overturned in the history of the country, and the person overturned it is running for presidency. So, and it's happened to be supported by,
Our fellow.
umeget like venye kuko. Like the only other chief justice mwenye aliai overturn election petition is running for presidency.
Huyo ndio candidate wangu.
So we unataka kuride on integrity yenye ulirun for judiciary, kujaribu kurun for
Presidency.
But that's not really the reason he's running.
What is?
Yana run juu anataka tu kwe tunaruliwa by constitution venye iko imeandikwa.
But anyway, niko na
But personally, oh, mi na think country kaa Kenya hizi ilidiwa na mtu soft.
Yes, si msi soft. Kama yeye ni soft mbona
Yeye ni mse soft spoken.
Okay,
Yeah, but he's not soft. Kama angekuwa soft angeweza kuoverturn elections.
technically na feel unaona venye Polycarp Igathe could have been a better governor than Sakaja.
Yeah.
I feel even though the same for nani, Maraga. Yes, yeye ndo nafaa.
He's the better option, but it rarely happens.
Is the better option. Si unajua kuna ile aura fulani ya lazima umse akue kuna venye tumeterm tu a politician, lazima ukue una shout, lazima ukuwe umefanya nini.
Yeah, but inafaa kuchange, man.
On my end na feeling lazima
Kukuwa na kaugun fulani.
Hiyo ndio kitu inanibo.
unaona kama juu politician na mwalimu, mwalimu analipwa more kuliko politician.
Yeah.
So tukifanya hii stuff ya watu wa nini, hizi mawera za politics, MCA, sijui women rep nini, unalipwa kawaida.
Eh, anafaa lipwa 30K.
Basically utapata huu msee yenyewe anataka kufanya hii stuff. Sijui kama ni Europe ama ni wapi, kuna boys fulani alikuwa ananishow, msee anaingia, we ni part time politician, we si ati ni politician fully. Unaweza kuwa maybe we ni doc, but ukiitwa kwenda kwa house unaingia unafanya mavitu zako after hapo, I guess sijui kama ni Netherlands, unaingia unafanya mavitu zako, alafu we maisha yako inaendelea kawaida. Politician ni kaa kusema we ni podcaster, as in nini ka title tu ka kawaida tu.
Alafu umenotice almost all politicians are doing law nowadays.
Si kitu ya kubrag nayo.
Yeah.
So pia kidogo.
Umeona?
How comes?
Si okay, hiyo ni kama najiindict mimi mwenyewe,
But ni tangu enzi,
Okay, obviously kuwa MP unafaa kuunderstand law ama kuwa senator.
lakini
but tangu enzi za kina Orengo,
Really? Yeah.
but
yeah.
Martha Karua.
nowadays they're taking kama third degrees, like msee ashasoma maliza na si Babu Owino aliadmitiwa 2 years ago.
Pia Babu Owino did the same.
Hata Kang'ata alisoma juzi.
Babu Owino alikuwa class yangu.
Yeah.
Yeah, tulikuwa class moja.
Gani unajua ameshinda shule for a minute.
Ile School of Law, hii School of Law.
Like law.
Hey, UN alikuwa huko miaka ka 15.
Bruh.
But pia niko na msee amesoma hapa. Anaitwa Calvin Sokoth. Ah, oti sana mjua. Pia Calvin Sokoth amesema msikunywe hunters ndio msipate hunter virus.
Bedhi wasi walikunywa corona.
Corona ikakam.
Ah,
But mi naona tu let hunters be choice.
oh, Gaucho. Ni Gaucho.
Be the choice.
Watu wangapi hapa washailala ndani? Vlad, ndio.
Ay, mi nimelala.
Nakumbuka hiyo story ukiipiga kwa
Hii imepita, ndio mjamaa. Alisimama akasema hivyo.
Gaucho.
board wa Mama Lucy, board member.
Alisema watu wasikunywe hunters watapata hunter virus.
Kwanza anajiita daktari mkuu.
Dr. Calvin Okoth aka Gaucho.
Unapata political appointments. That's why you put people in positions who have no qualifications whatsoever.
Zero, none. Hata ile hakuna affiliation.
Hakuna like
Una imagine ulikuwa goon. I guess ni rescue point ya magoon system ya maandamano.
Eh.
Ukiumizwa kichwa unaingia Mama Lucy.
Ni kama watu kaa Jonito anafaa kuwa radio lakini wanaweka comedians. Ama
Well, oh.
I agree.
Ama siku hizi mapasta ndio wanaekwa radio. Hiyo kitu ni bo.
kuna pastor bora nani usikiza radio hata? Umesikiza radio?
Sometimes.
Okay, labda ni
Tumesikiza leo kwa gari tukikuja.
Which radio?
sana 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 ndasikia as in kama naenda kuitwa hiyo show
Wanasikia kweli.
Hiyo show HBR maybe nini.
HBR Kiss just beforehand nijue
Ah.
Na kunaenda.
Simona podcast
nyonyo kunaendanga, nsiende tu ati hivyo blindly.
Umecheki hii story ya huu mzee wetu. Eh, wetu na nani? Huu mzee wenu. Nini?
mzee wao.
Wow. Amesema ati hata kuna challenge ya, there's a film challenge whereby you make a film about SHA or housing.
Levy hapa hizi
Hapana.
Hizo makeja tu yani.
plot affordable housing.
Is affordable housing.
Yes.
And the winner grand prize ni 40 M's.
Yani upuzi. Lilicheki our contractors wanapata profit ya 86 billion.
30%.
Billion.
86 billion unalipa ati 40.
That's crazy.
30% bro. Like hiyo ndo tunachanga, like third inaisha tu kwa profit za msee.
Hiyo kwa msee. Na ndo maana zinakimbizwa haraka hivi.
Hata zikimbii really juu zile namba walisema wanafaa kujenga hawajafikisha.
Huko Makakamega huko ishaanzishwa. Unajua, huyu msee sasa unaona ile do yote ameaccumulate na hizi ma blood donations
Eh.
zenye ameanza kuuzauza nini nini. So anataka by 2027 time ya AFCON wase wamekam, like hizo na maprojects. Unaona kaa hii stuff ya speed. Sasa I guess anataka kumilk.
Ni upuzi cause
Wase wakikam waone projects zake.
But ni msmart.
hizo keja hazina title deed kwanza. Utakuwa unauziwa keja, yeah, but
Watu wa Harambee.
Sikia demolition inafika.
nashikwa hewa.
Harambee?
Watu wa Harambee wenye walipromisiwa makeja.
Eh.
But
So it's the same same thing.
You see, wase wa Harambee, si sasa walipewa, lakini niliona kama umefollow some of the players.
walipewa by the way.
Kuna time walikuwa wanaenda kuangalia site. Unakumbuka? So technically bado hiyo ni off plan project. So off haijaisha.
Hizo nyumba hazijamalizika for real.
So off plan projects unajua ni very risky Nairobi.
Yeah.
Unaweza ambiwa tu riparian land chini.
Manze.
Ama like private investor bought.
Kwanza shida ni hiyo hakuna hata title deed.
Hakuna, utoe wapi? Unajua hata ukipewa deed hiyo yenye unapeangwa inakwanga for this square plot.
Yeah, bora iko.
Hata corridor si yako.
Kama iko sawa. Even if like you see for these flats tuseme umebuy kwa hizi flats umebuy, si tumebuy wasika chwani.
Hujaijua?
So kwa hiyo deed ya hii shamba tunafaa tuandikwe si wote really. But sasa unachikia affordable housing hiyo title deed haiko. So you will not have ownership of the land, meaning kama hiyo land inaonewa na msee mnaweza tolewa tu anytime.
No, okay, yeah, okay. Yes. Yes, you're correct.
Kwanza ati
But what he's saying is
You're correct.
kwanza kampuni buy.
So this property now, let's say this property. This property is sitting on a title. So the title of the property is the mother title.
Yes.
But then there's sectional properties.
Yes.
So sectional units. So you'll own this section.
Ka space.
But then the corridor is not yours. It's a common area. You get?
Hey.
Hapa hivyo ndo apartments ziukuwa.
Corridor si yako.
Okay.
Like it's just what happens is your developer akisha develop your property, anachukua hiyo mother title and I divide into sectional titles. Then he sells those sectional titles to people. So when you buy it, he gets a management company to run. So management company ndo ina run corridors na stairs
Corridors. Oh my
Already
na parking.
God.
tunangoja isettle.
So si yako.
That is crazy.
So ukiambiwa hii land si mimi nimebuy, si ni issue ya chukueni maji, si tu land ni yetu Migingo.
Man.
All
Umeget?
Yeah, that which is crazy.
right. Hey.
Sasa basi wewe beba hii nyumba yako ifloat, mi nita
Nipeleke.
Itoe kwa shamba yangu.
Kae majuu.
I guess alafu nimekaa mkuona wase wengi, ndo maana Mudavadi Raila RIP before aishie alikuwa naambia wasee hizo side za Western wauze mashamba zao, wauze mashamba ndio wapeane kwa gava nini. Si unajua kuna msee tu atabuy ndio saa wajenge hizo juu unajua hawa wasee wanakuanga wametreat ancestral land like crazy.
Hadi wa Meru, they don't sell their land.
Hivi Kikuyu tu ndo sijui issue.
Wakikuyu tunauzanga kila
Kikuyu
Ai, pesa
kitu.
tuko na njaa.
mbele ya kila kitu.
But hiyo stuff ya kuuza, but anasema hiyo stuff ya
It's smart to sell your land
It's smart.
and invest.
After it has accumulated its profits.
Because there's something yenye watu wajuangi inaitwa compulsory acquisition of land. Like gava inaweza claim land yako based on certain things.
Yeah. Yeah.
What things again?
Kama ile ya barabara.
Kama hiyo riparian, ama waseme hii ni community land, they want to establish a sijui nini.
What is community land?
Unaendanga war with gava because wamechukua land yako. By the time unamalizana na court, pale walishajenga level 4 hospital.
Umerembeshwa.
But nikuulize,
But utapatanga crazy compensation if you win.
Yeah.
kuna msee fulani,
And it's rare.
Very rare.
kuna Mkikuyu fulani alikuwa anajua side ya bypass. Alikuwa msee alibuy shake before bypass ikuwe bypass. So alibuy shake akijua gava itakuja imlipe hii nini fulani, hii do fulani. After hapo akaenda kabuy side za Kikuyu. Huo msee
Nilicheki hiyo story, amebuy shamba mara kaa nne.
shamba mara kaa nne na anakuwa akiget compensation each and every time.
Akabuy eka 5 huko Waiyaki Way akalipwa tena.
Si ujuaje hii stuff?
O anabuy alafu anajua hiyo gava inahitaji alafu anacompensatiwa.
Yes.
Yeah, he's done that 3 times. Na
Inside job.
3 times.
anakunywanga do yote inaisha.
Hey.
For real, he's a drunkard, si ndio? Si ndio mtu anaongea about? He's a drunkard, anakunywanga, anabuy a hose.
But as much as mi nafeel hata hiyo drunkard ni huyo msee ako na do at the end of the day.
An act.
He's a master of.
He's a master.
Dang.
Na feel kama anaweka hiyo, he's a drunkard ndo msimchukulie serious.
Eh.
But huyo msee ako na hizo stuff zi happen aje juu
First of all, I think huwezi jua land gava inataka kutumia unless like you're really smart ama you have inside
I feel like
Uko na inside
information.
inside
information.
Now let me give you an example.
information.
There is a road hizi zenye anasemanga hii barabara inatoka sijui Kutulo ni nini nini.
Yeah.
So there's a big project yenye World Bank inajenganga mabarabara. So hizo barabara unapata kama kuna the big one yenye ina connect all the way from Isiolo, Mandera to Nairobi, yoyote inaitwa Lapset. So people wanakuwa wanajua like kuna barabara hapa, I'm gonna get this property in a place where I know the government will need this. So ita need na wewe unaenda tu unacompensatiwa. 9 times out of 10 they're going to compensate you because they need the land, provided you have papers.
yeah.
So if they find out you don't even have papers to the land, wewe una claim.
Unarushwa.
Wewe ni nani?
So okay, najua wewe ukuangi lawyer ya mashamba, lakini ni stuff unaweza taka ku venture in ama unaonanga ni kama unaweza kufa juu hiyo kitu.
Criminal law in general.
Here's one thing that lawyers have. Eh? You have your area of specialty, but you know everything. But sometimes you might find Kasoni tuseme okay, anaweza kuwa amemada msee. That's the perfect example. She wants to sue a company because
Labda Madeshiro.
yani ni instant story. Utaniambia baadaye.
Murder, she wrote.
Oh.
Welcome to Zoza.
Umeshangaa.
Umekuwa kiragu.
Ni kukaa hapo.
Wait, niyo kiti. Bana, jamaa amenipunguzia so tuseme like case in example, like kuna beshte yetu alikam akisema kuna agency ama kuna college imetumia picha yake kuadvertise lakini hakuwapea consent.
Yeah.
Unapata?
Yeah.
It happens a lot. Like we just did a shoot, ikabaki kwa kamera pale wakaitumia. So neno nawaambia mbona mmetumia, nawaambia wanamzungusha.
Wapiga sue, unaona? Every other advocate anajua area yake ya practice ni wapi. Basi hata hizi practice hiyo area ingine juu kila mahali kuna magwiji.
Yeah.
Lakini mi dream yangu for a long time, it's been two areas: either I do sports law ama humanitarian law. Humanitarian law ime come from deep rooted marginalization ya community yenye tuna serve. Like unapata Ni ile tu unaamua tu kusaidia hao wasee because you've seen them suffer.
So it's a calling, kama calling.
But sa the sports law is more of like passion related, like I love sports issues to do with contract.
Nadai kuwa agent wa Lukaku.
Labda nikuwa agent wa mtu wa Man U wanasuffer.
Yeah.
Oi.
Typical Arsenal fan.
I would have been Jonito's agent before he twisted his knee.
Typical Arsenal fan. Yeah.
Damn, man.
But then huyu jamaa tulikuwa tumemtegemea, tulikuwa dhani atatuomosha.
Manze.
Ilikuwa happen. Lakini ulinipata nikipona.
Eh, nilipata, I think ulikuwa na light pale Kimbo tukicheza cheza.
Yes, yeah.
Yeah, avid Arsenal fan, by the way.
Ah, I see.
Yak.
I get it.
You?
Get it. Manu, I mean,
Hi.
But tuko Man U.
hata siwajui. Hata kuna tu fan wa Man U juu chali yangu ni wa Arsenal.
Wow. So you had the option to choose.
Akawa tu, yeah.
You had the option.
Okay, lose.
Mbona uko by the way, mi dem yangu anafaa kuwa timu yangu.
Ulikuwa na hiyo option.
Otherwise
But si
Yeah, like support
namwacha.
timu yako.
your man.
Anafaa kuwa.
Yeah, but hayuko timu yako.
Unajua, by the way,
Nikuulize, kwani hiyo nini ya support your man, my man, my man, my man. So unafaa kumsupport.
Ai, sina msupportingi kwa maisha, kwani hadi football.
niwapatie
Eh.
watu
Football acha hata mimi nifinye kidogo.
kuna this new era ya wasichana wameanza kuingia kwa football. Sijui kama umeona ni hype ama ni nini. Mi nakukiwa na watu hata waonangi ball.
Man.
Arsenal ikishinda unapata tu msichana anakuambia ati, "Hey, wewe ni wa Arsenal, nyinyi mko chini." Namwambia, "Chini wapi? Angalia table." Ananiambia, "Si najua tu mko chini." Nikimwonyesha
Oi. Mko na ka number 2 syndrome.
Typical Sony.
Si mko na ka number 2 syndrome.
Hata watch lakini atakwambia tu hivyo.
Lakini hiyo stuff ya dem yako kusupport timu ingine, unataka kuniambia itabo? Itakubo.
Ai, nabo.
Inabo.
Nabo, si ndio?
Yeah, unafaa
Oh.
Eh.
kusupport na
Sasa nafaa kudu.
unafaa kusupport your man.
Ai.
My man, my man. Si mnasema hapa my man, my man, my man.
He's still my man.
My man when it's time to pay the bills.
And anything else.
But then nikuulize, unaweza waloya?
He's still my man except in football.
Naweza?
Unaweza waloya?
Wa hiyo nyumba simtaki.
Eh. Okay, mi iko capped.
Kwanza wa crime.
I'll make sure if I get a lawyer, I'll get a divorce lawyer.
How to get away with murder.
Hey, si atapata single clients.
Atakupanga.
Ama mta sign up, mtakuwa na
Aizi.
Atakupanga.
prenup.
Sasa the thing is our community inanga hizo vitu.
Ni nini wewe mzee? It's radish. Radish imeingia.
Iko mguu. So sisi hatunanga hizo vitu za
Shut up.
Prenup. Malaya wananga vitu za prenup.
Wait, wait, what do you mean?
like sisi Waislamu hatuna.
Oh, okay, Waislamu.
Ebu explain.
But pata
Now let me
No.
Muislamu mwenyewe.
Sijui kuna bibi wanne.
explain to you. Nikimuexplainia by then anaweza hata convert leo, sikia.
Ebu, Sai, oreu.
Sawa. Pesa yangu ni yako na yako ni ya, pesa yangu ni yetu na yako ni yako. That's how it goes.
Okay, so now with four wives, you have to divide your wealth up amongst the four.
So I can't touch your money even if you are a millionaire unless you give me the authority. But mine is yours. You can access everything.
Ah, Fatuma. Ah, there's a not ready.
Hiyo ni
Najua niko ready.
Ah, ready, iko sawa.
akina, hiyo ni Halima.
Iko sawa.
Sasa, oh, siwezi, oh.
Hijab tu. Fatuma Thoni Thoni.
Fatuma Muthoni. Hello.
Wala hivyo inakuanga.
That's crazy.
Hivyo ndio inakuanga. Because
But okay, because
there are three P's inasemanga inakuanga ya wanaume. Provision, protection.
Provision, protection.
Yeah, the other mtajazia tu.
Okay.
Okay.
Mimi sijaelewa. Yeah, pia mwisho ni?
Gonkanj. Gonkanj.
Pen.
Gonkanj.
Oh, damn.
Yeah.
Took you too long.
Eh.
But mna believe your story ya independent women in this day and age?
Mimi naona ni jaba.
Ni jaba.
Are you an independent woman?
Wanakuanga independent until
Wow.
Wapi?
No, me.
Kama bila ratish.
No, I'm not in the.
Bila ratish.
Am I?
Single women will disagree with you.
What? No, like what do you mean by independent?
Independent women are this when anasema like, hey, I don't need a man, I can do everything by myself.
Independent means you're paying bills. But kulipa bills is a human thing, an adult thing.
Huwa hawezi. Huwa hawezi. Angekuwa pod. Unatutegemea si wote.
Guy. Amnunue muratina, eh.
Si ndio? Si unaona?
Kweli, kweli.
So So unaweza kubali like ukiambia wife yako kaa tu nyumbani, wewe mi nitatuasilia, we kaa tu kaa na watoi.
Sasa issue hiyo stuff, maybe the Muslim side sasa at least ndo maana uko hapa. Juu hii side ingine ya Ukristo, idle mind.
Ni mbaya.
Oh.
Hakuna I ngoa.
Ai. Idle mind hivi.
Oh, but si akiwa out there ndo worse.
Eh, hapana.
Sasa at least
Eh?
Okay, personally I think akiwa out there ndo worse.
kuna two ways, kuna two ways kuangalia hii stuff. Idle mind anaweza kuwa anatafuta, kuna stuff atatafuta tu.
Okay.
Kuna ndo maana kuna ndo maana watu wa ma, ndo maana watu
But sasa si that's why you give her kids.
Ai, kwani watu hisi wanaenda shule?
Watoto shule. So like you're busy doing like you like what you do is,
ndo maana watu wa makucha wana come in, as in idle mind.
but you see look, like aki when she has kids, you don't what you need to realize is like you fund something that doesn't require her to report to anyone.
What did you just say?
Ah, let me give you a scenario, yeah?
Like umfungulie biz afanye yeye mwenyewe akuwe boss wake.
Eh, ndo nasema
Eh, si watoto.
Kuliko boss wake anaenda kumpigia kelele bana.
ndo
Hey, umechelewa
Nakuja unanyimwa juu ya hasira.
nasema, but unaona hiyo si hiyo tunasema mwenye umesema mwenye umeweka home.
Na ni mwana mwingine anakosi.
Huo ni msee ako wera, huo ni msee anafanya like kazi yake.
But most like inakwanga tu 9 to 5.
Si umesema mwenye unaweka mtaa, mwenye umeweka mtaa.
Tuseme kama umemweka mtaa.
Umeweka mtaa. Ndo maana wochi anaanzanga. Sijui kama umeona kuna konga na hii theory fulani ya Uncle Bunny ya nini?
Yako ni insecurities lakini
Si umeona How I Met Your Mother?
Umegongewa.
ni kama.
Umeona How I Met Your Mother? Kuna konga na hiyo stuff ya mermaid theory. So mermaid theory ni muhao unaweza kuwa unaangalia huyu mdem like ile first instance, mdem hajaiva. But each and every time mnashinda mpatana patana. So one way or another utaanza kufind
Unaanza
Ataiva siku moja.
kuna venye utafind the good in her.
so ukiwa na maziwa mrefu bado unakubali bibi yako awaka.
Siwezi kubali, ndo nasema, but
So what do you do like in that scenario?
niombe tu Mungu, as in at this point
Yeah, okay, the other part like toa hiyo insecurity ya kugongewa.
kuna vitu huwezi control. Acha akae mtaa ama afanye, ama unajua madem, acha kuna hii theory fulani pia niko nayo, mfungulie biz yenye imake do, a loss making
Akae mtaa, si ndio?
A loss making business.
business inamkeep too busy.
Nafungulia ka restaurant.
Anashindwa
Alafu anakwambia anahitaji 100,000 more for marketing.
hii pesa inaendanga wapi, anashindwa hii pesa inaendanga wapi, but hakuna, unajua tu vizuri ile tu biz, eh.
Want. So umemfungulia biashara ya
Anauzanga hapo, akona milk ATM, sijui akona nini, akona kabiashara fulani.
To be honest, mi naweza prefer tu dem ako in her bag than.
Same, ati hata mimi na prefer dem ako in a bag, eh.
like ana work.
Doesn't matter kama ana work, bora tu she has her shit together.
Oh.
There's something she's doing.
Yeah.
I mean, I'd prefer that. Sikukaa tu kwa nyumba ndee.
But unajua,
Kuna venye akili ulala.
si ndo nasema hiyo idle mind. But unaona sahii kuna scenario yenye unaweza taka pia mde mwenyewe pia anafanya vitu, ndio unajua itafika point mtakosa kureason naye. Like unamwambia kuna 1 2 3, juu wewe umekuwa exposed to outside world, unajua venye vitu zinaenda. Yeah, amezoea tu hapo kuona movies and shit, so ako atajipata ko so deluded na hiyo stuff ya movie. Unaona venye umekuwa ukituambia hii stuff ya Dadaab venye hiyo happen,
Tukarefer kwa movie.
si tunarefer kwa movie hivi ndio hii ndio life ya huko yokuwa. Sasa wewe ukijaribu kuniambia ati tuende tu jaribu life huko, nitakwambia haiwezi, juu aja experience anything outside.
Haiwezi. For me I'd say like ina depend na wife yako kitu atataka. Like yeye kitu anataka. Kuna wenye watakwambia mi sijisikii kwenda job ati nifanye kazi, mi nitakaa tu home.
Yeah.
Kuna wengi
Kweli kuna
But unajua culture yenu pia nikaa imeembrace pia hiyo ama
ile imeembrace like kitu imeembrace ni you don't have to work. If you want to, you can.
you can't.
Yeah.
Okay.
That's good.
But you don't have to.
I like that.
Seti like if you don't work, we don't pay the bills up here, the kids will not go to school or will not have a good life.
go to school, yeah.
That's why unaambiwa like provision protection.
But nikuulize, kwa ni nini mademu wa the Muslims kwa nini wanakuanga so submissive na humble unlike us wengine?
Now that's a good point. If like a fact is, a man is more controlled by a submissive woman than not,
Facts.
Well, a feminine woman, absolutely.
Facts.
because like unajua wanaume tunajuana.
Tuna shut down msee akishajaribu kucontrol. Awe sawa tu.
Yeah.
Wewe unaniambia nikuja 9:15. Sasa acha nikushow. Nakuja 10.
Hata sikuji.
Hata scam. Unacheki.
Roho.
But sasa ule mwenye ana respect anambia, "Hey, sasa unakuja matime gani? Ah, sawa, we be safe." Unaona? So wewe uko more inclined to the submissive person, not because ati amekuwa submissive juu yeye ni mnyonge. Haimaanishi by the way ni mnyonge.
But kwangi sera mnatuuzia as women ati be submissive to the so that you can control your man, lakini hapo
Ah, zi. Sasa
But pia kuna another angle ya men, you have to provide some kind of safety for the women to be submissive.
submission.
Yeah, that's true.
Absolutely.
And that safety comes how? Provisional protection.
Provision protection and
Yeah.
It all revolves around those.
But protection in our generation me hainimake sense juu sasa mi na protect from nini?
Prada.
Sasa protection ndo watu wana ona kuna hii safety yenye inakuanga ya mademo na feeling ukiona wewe, and you don't necessarily need to be the biggest guy in the room.
Aura, yani una move na aura fulani.
Like ukiwa na yeye hata yeye kuworry hata have kuworry like what generally what I think, I don't know women, what I think is they would like to put their brains kando when they're with their person.
Yeah, I feel so too.
So, like think for them, order for them, like do
Let's
Yeah.
everything.
exist.
But at the end of the day una feel acha ufala.
But the minute the women anaanza kutumia brain yake kufanya vitu zingine, aanze kufeel
Kuna ile time ya
Tunaonanga upuzi mnafanya.
masculine. That's why ukianza kuprovidiwa na dem, wewe unalipiwa bills unakaa mtaa, at some point ulikuwa unasema zile madhara ulikuwa unasema, unaanza kuambiwa uende nyama na ukimbie.
Kadera tu.
Man.
Na ukikam hivi kuja na
unavaa backless dera.
Unatuonyesha tu back rolls, umelishwa.
Kwanza nishiona dem sasa ameomoka, so like weekends ana host madem wenzake, so ile tu ako hapo anaambia, "Hey, come serve mabeshte wangu drinks, nini nini." That's so humiliating, man.
You serve.
Lakini every woman has that masculinity kidogo in her.
Lakini but ina depend kama amelelewa na mabro.
But mbele ya watu pia ndio
Iko kidogo.
Ni venye tu ita
inabo.
But ina depend venye amegrow.
Wewe ndo utatoa huyu dem kwa ugangster to clock it.
Absolutely.
Ama okay, just to use the perfect example, but you get what I mean.
Yeah.
Like utamtoa kwa hiyo like, me, you know?
I have to do this.
Now mi niko sawa, I have to send my mom money, oh, I have to you do this, I have to pay my bills, I have to make sure caretaker ametengeneza, oh, I have to change the bulb.
I have to wa
Kushe change bulb eh.
So yeah,
mi najua kuchange bulb.
anajua, but she doesn't have to.
Inaweza fix radio. Sasa na nani?
Lakini we yako ni special.
Si unitengeneze gari imegonga hapo nyuma.
Leta maji moto.
Yako ya.
Yeah. Women in male dominated fields wamejaa.
Wa, but nikuulize for your culture.
Bana. But for woman, before tutoke hapo, for a woman to be feminine, you have to be masculine. So that's just the point ahead.
Yeah.
Na tuanzie tu hapo kwa how do men become masculine nowadays?
Continue. Now, men think being masculine is, well, I'm not a man, but this is what I see from most men, because I have very many male friends.
There, let's start from there.
Inakuanga ati kuwa gangster ile.
Ni poa umeemphasize.
Yeah.
Eh?
Physical.
Yeah, it's not just
Me feel like kuwa masculine ni kama nikiona bulb yako imechomeka nita offer kuchange.
bila mi kuuliza.
Eh.
Yes.
Ama nikiona
Ama on the sidewalk kuna mwacha apite hii side ingine.
Unanisukuma unakuwa death protector.
Asigongwe na gari.
aye imata kwangu. Mwenye anapita hii side haimata.
Dera, ndio maana amevaa pink.
Ni kama kusema ati jumlango iko hapa, dem yangu afai kudoza hapa.
Si kweli?
Si ni kweli bro?
Sasa wewe sasa umekaa hapa.
Wewe unaingia kona.
So kumaanisha mwizi akikaa hapa vile umekaa.
Mimi nimedoze. Ah, si ni mimi tu. Zangu zangu nimeenda.
So tuseme mwizi akikaa atakushoot kwanza.
Siaka.
Si akasema.
Kama nimeishia sasa utadu.
Oh, so masculinity for you would be like vitu kaa hizo small, small acts.
Kujituma tu, yani usiambe ufanye vitu za ufala, alafu like pia wewe kumsurprise once in a while, like
Yeah. Okay, that's romantic though.
yeah.
But
Wewe masculinity inakaaje kwako?
nikuulize kwa hiyo stuff niko nataka kudiffer, acha nitajibu.
Wewe jibu swali kwanza.
Aha.
Nataka kudiffer, nikuulize kwa hiyo stuff yenye umesema ya kushinda ukiambiwa, utaki kushinda ukiambiwa ambiwa. Do you feel the moment ushaambiwa stuff fulani ni kama venye mama yako anaweza kuambia ukienda
Nishaboeka.
Oh.
mtaani?
Siosha vyombo. Ulikuwa unataka kuosha vyombo.
Exactly. Ulikuwa unataka tu kuosha.
So, oh, that's how it
Like you intentionally to.
Na bonda.
works for you.
Yeah, I feel like you should not tell me, like I was already planning to do it.
As in,
Ha.
Sasa wacha nikufi.
kwa man ukihurt, ukiaffect,
Ama ile ati siku hizi unipeleki date. Na nilikuwa nikupeleke hata nishajam hata sikupeleki hiyo date.
Kama hujanipeleka miaka 2.
uki
So actually for
Sasa lazima nitaongelelea.
Miaka 2 ni 2 months.
in modern day wanaitwa as you should girls.
I hate that culture.
As you
Eh.
That's something I hate for real.
should.
Alafu hizi stuff za
By the way, as you
But if you wanted
reality TV shows.
should inaweza fanya mwanaume asifanye vitu alikuwa anataka kufanya anyway.
Exactly.
Juu umeifanya ni kama
but see, you should. See, you just should first.
Si
Hizi ma
But
ati
reality TV shows.
usiweke hiyo expectation.
unajua mademu ameassume lazima sahii sijui umlipie nails ama salon ama sijui nini.
Flowers once a week sijui.
Si lazima, but ukifanya si ni fiti. Ni oh.
Sasa imagine umejitolea, umelipia dem nails, and then badala ya kuambia thanks anakwambia "As you should."
Oh.
Hey!
Si hata je dem kupika, mnamwambianga asante?
Ama anakuongeza sabili ya juu.
Ngoja, dem akipika, mnasemanga asante?
Sasa manga napenda hii style yako ya kupika.
Mi siwezi sema as you should.
Ah.
Sasa sema hivyo.
Ah ah, akipika mnasemanga asante.
Exactly.
Atafurahi, atasema venye food ni tamu, hata
Hey, food ni tamu, hii food imeweza like.
Ama lakini siku hizi hakuna kuwekewa maji ya kuoga, kuna shower.
hivyo ndio inafaa kuwa.
Zamani ilikuwa unawekewa maji kwa bafu.
Napeleka kwa karai.
Na
Lakini siku hizi hata hiyo chakula lazima tukule na wewe. Lazima afadhali tukule kwa sinia.
Kwa umbali.
Hadi miss leo Sonia ananipea ratish.
Utagretiwa kanini hapo?
Leo tukiwa kwa gari Sonia
lakini standard siku hizi imeshuka hadi mwanaume tu anaomba Mungu apate msichana anapika tu.
But
Imagine.
Zamani ilikuwa tu hata it's not no brainer, wewe unajua tu uko set.
no brainer.
Like
Lakini
siku hizi hadi hakuna kuoshwa mikono, ati
as it should.
Ai, so
ende uoge kwa sink.
utacanceliwa bro. Hakuna as you should, man.
ai. Ah, wako.
Sucks.
Labda Andrew Tate.
Kunao?
Wako wengi sana. Unaona?
Andrew Tate.
Onyango Tate.
As you should.
Wanataka ufanye nini sasa especially?
Umpatie kila siku as you should.
But mbona
Okay, well.
Okay, yeah, kuna wenye wanasema hivyo
unanyimana?
Kuna wenye
maybe, yeah.
Eh, hapo umeagree
Okay, kuna wenye
wanataka hivyo.
haraka.
wanasema hivyo.
Kuna wenye wanataka hivyo. Hapo ni mwelewane.
Mbona unanyimana lakini?
Ni kama hiyo staff ya Kimende. Like mnaelewana before tuanze hii safari.
Before mng'oe nanga.
Tusipigwe na baridi huko naanza kuniambia ati period zangu zimekuja juu ya baridi.
Eh, tusikosanie mbele.
Ngoja, so mnasikianga vibaya.
Kinyimwa.
But ndo hiyo ndo msichana afika hiyo point ya as you should. Ni ati ameitisha, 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 wewe na wewe umpei.
Not really.
It is really.
Ni reality TV.
Hapana.
Unajua men wanaworkingi differently. Men wanaworkingi wakiwa appreciated.
Motivation.
Ndio maana umesikia
So ile ukileta flower leo, ukiniambia, because flowers are thoughtful. Let's say very thoughtful things.
Very.
Zenye huyu mwanaume ame have kuindulge akili yake. Hiyo akili yetu kidogo yenye mnaonanga ni kidogo, si kidogo sana.
Maua
Juu sasa hii tumekaa chini tukafikiria nini inaweza kubamba nikuletea, amefikiria.
Ni kidogo kwa relationship. Ni kidogo kwa relationship.
But mi nafaa kufikiria kulipa rent.
Exactly.
Hiyo sinajua ni hiyo uniambie as you should ni sawa. Juu tutalala nje. Siwezi lala nje.
na mwezi lala njaa pia.
When as you
Oh, so
Also,
should rent, as you should kuchakula, as you should
as you should car, as you should food.
to be honest, hakuna ati
hivyo. As you should nichenchie taya ya gari.
Basic necessities.
Juu sasa
Ah, kuna chali alisema I can't. Mlicheki msee? Alisema ati taya dem ili I don't know, ili
happy birthday Bio.
Enyewe si
blow ama I don't know what happened. Na alikuwa na dem yake kwa gari, na dem yake ndo alikuwa na drive.
Haizi
Dem yake akashuka akaenda akamwambia, "I have a spare tire, will you change?" Akasema, "I'm not a tow truck."
boys akasema hivyo.
Eh, so akaita tow truck.
Labda amewekwa.
So before tow truck ikam, chali fulani akakama akasimamisha gari akauliza dem, "Are you okay?"
rada.
Akasema, "No, dini taya yangu imeblow." Kaambia, "Oh, that's easy, 5 minutes, I can do it for you." O chali akamkataza akisema ati anamfanya kae anam emasculate.
Ah, hiyo nayo ni upuzi.
Lakini as a man kuna vitu zingine tu lazima ujue tu kufanya. Hata kama una gari.
Hata guess tu. Afadhali as in no boys.
Guess, we sweat.
Walai, heri ujifanye unajua.
We hata check, ingia chini ya gari useme
Wallahi. Guess.
Taya iende tu hivi
Walai.
hii shida ni engine.
lakini kumchange.
Alafu sasa hapo chini unapigia tu msome.
Heri hata gari kuangukia ukijifanya.
Guess wallahi.
Useme hii hata shida hii ni engine. Melala huko chini ni engine ndio
Exactly.
As in usikae tu fala.
kuna shida, hata ukichange tire gari itasonga. Wacha tupigie.
Swear, afadhali nipigie tu mse.
I'm telling you, men these days are different, man.
Ndo nasema hii maisha kaa boys, kama tuseme hujui kufanya stuff fulani ama kitu imechapa, usikae tu
No, I agree with you.
Wewe jifanya, wewe jifanye.
fala kwa mdemo wake. We jifanye tu, yani unajua kutengeneza hadi fridge. As much as
Lakini siku hizi upitangi online una cringe ukiona kitu wanaume wanadu. Siku hizi.
Kama kutwerk.
Hiyo umeona wapi?
Hiyo si wanaume.
men.
Lakini unaona? And me what I attribute it to, like kwanza masculinity is linked with ever since in testosterone. So testosterone yako ikiwa chini ni life choices zako na surrounding yako, si ndio?
Ama upbringing pia.
Juu upbringing pia. So that's tulikuwa na debate na few of my colleagues, I'll not mention names, walikuwa nasema, of which ilikuwa heated debate, walikuwa nasema like saa siku hizi Nairobi venye maboys wanakatiwa. Unacheki?
Yeah.
So kuna colleague mwenye alikuwa na tu approach akikuja akisema ati kuna msee fulani mhindi yenye alikuwa ameanza kumapproach. So debate ikaanza, hii kitu is it a social thing or is it a genetics thing? So kuna mmoja alikuwa anatuambia ni genetics. And sasa sisi pande yetu tulikuwa tunasema there is no way you're born like that.
Gay. Oh.
Ama kukatiwa.
Like, you're not born gay. You happen to be gay by social.
Because of the environment, yeah.
Yeah.
A social group. So ni venye pia surrounding yako iko.
Yeah.
Mi nimeona wanaume wenye wamekaa na madem wengi, like sema sisters wako wote maybe 7 to 6 ama all your cousins are, but you're the most masculine man I've ever met.
True.
So ni choices, even life choices.
But most of see, I beg, si ati nadifa kila kitu, but hiyo scenario ati most of the men unapatanga wakiwa na ma sis ka watatu ama wanne, si kwa ubaya, but kuna venye anakuanga kasimp fulani.
But
Si all.
Si simp, anajua kutreat madem vizuri.
Si all. Kuna venye anaweza kuwa
Ama anaweza kuwa either atakuwa simp ama akuwe player juu he knows all the game.
exactly.
mi
Anajua kila, as in anajua both sides.
Like
So either ama ka tuseme ako na older sister, anaweza kuwa more of a simp, but akiwa the older
But
kusimp ni kufanya nini kwanza?
brother, akiwa the older brother anaweza kuwa more of a player.
simp ni kufanya the most for a girl enye au get anything.
What qualifies as simping?
Doing the most for something you're not.
Or nikaa kudrive to Kimende na
na upewi.
When hiyo ni kusimp.
Saje.
Juu umetumia mafuta yako, umeput effort na udem umembuy lunch.
Sa bila huo dems bado ungetumia mafuta ama ungetumia maji?
Angeenda.
Ningine na maboys ningetukua tumechanganga hao.
Sasa ungewaomba pia wao ama?
Okay.
Okay, kusimp, acha nikupe scenario the same same ya hiyo vasha. Simp, maybe umsee ulim approach maybe Feb, ukanyimwa. Kuna ile kunyimwa lakini uko in denial, una push tu,
Wakunyima utapewa.
Strong.
unamfanyia vitu mob, yeah. Unaona ya tunashinda Champions League Budapest, but it's not happening.
Exactly.
You get my POV?
Hey.
Like uko na hopes.
No, you don't get that feeling.
Okay, ni hopes za nita nini exactly.
The hope that kills you.
But sasa kwa simp it doesn't die. Hiyo haimuui. Hiyo hope inaendelea, inaendelea, inaendelea. Na yeye haoni, yeye anaona bado anaweza pewa.
Jatu msee amdai. So in short ni kusimp ni kudai mtu akudai. Ama?
Technically, yeah.
Na after umejua hakudai bado unaendelea kumdai.
Kugo over and beyond kwa mtu hakudai.
Alafu bado unaendelea.
So mademu simp.
Ule mwenye alitoka Machakos hadi Ruiru na nduthi usiku.
Na mwingine alienda na pan.
Hadi napana.
Alikuwa na mtu wake, alikuwa mtu wake.
Haya.
Unaona sasa alikuwa mtu wake.
Hapana.
Masana unaweza simpia mtu wako.
Unajua hadi Brandy Maina aliimba ngoma. Akisema alikuwa na simpia boys. But
Hadi Korea.
unajua kwa maboys, mdema akisimp ni ndekaje? Kuna ka soft heart. Nakuja na hiyo stuff.
Oh, so boy anaanza kukufeel ati juu demu ana simp.
Guys, Israel confirmed first hantavirus case.
Zimekuwa hadi mob, hadi US ziko mob. Ile cruise ship fulani yenye ilikuwa. Kuna msee hadi karibu, kuna msee karibu kudedi.
So angeibomb tu.
Titanic. Zamisha hiyo kitu, man.
Nuclear weapons, where are they when you need them?
By the way, Moha hujaniambia mbona nimevalishwa pink huku.
Ah, okay.
Oh,
So now this is a program.
Gender reveal.
What?
It's what should we call you?
It.
It's an E.
Yeah, so this is a campaign that we have. It's called Kick for Her. It's a charity football match that we want to do in Kenya, first ever.
All right.
Never done before. I think if you follow UK football a lot, umeona charity matches happening, sidemen, whatnot.
Yeah.
But sasa there's a backstory to it. We're not just doing football charity matches to show that people whose careers ended because of ACLs can still play football. So instead of kicking her or kicking for other stuff, we are kicking for her.
Wow.
Cool, huh?
Kicking her is crazy.
Yeah.
All right.
So the essence is end period shame, something that started in 2019.
All right.
Uko nayo kwa tisho yako pia.
The organization is called Saki, Blossom and Hope.
Sania hajaona.
Saki is a Japanese word. Sa means blossom, Ki means hope.
All right.
So it's Blossom and Hope.
But then unadhani period shame inamaanishaje?
So ilianza actually venye ilianza, founder ni boy anaitwa Clifford Chotara. So alikuwa tu amekaa home. There is this scenario yenye mtu yeye alicommit suicide because alikuwa shamed in a classroom. So wakati alikuwa, I mean, the teacher didn't defend the kid, and then it ended up, mtu yeye akaenda kajimurder. And then there's a time we had a series of news, watu wanakaa kwa mchanga, sijui na separate hut na cow dung, wengine sijui they are paying boda boda guys like transactional sex for pads so that they stay in school, right?
For parts, yeah.
Because they were missing average of 3 to 7 days of school because they don't have pads.
But then again, instead of always saying like serikali yetu, we decided to do something. So we decided, so we start giving these girls pads.
All
That's really nice.
And then the beautiful thing about that is everyone gives out pads, but men don't talk about that thing.
right. That's a
So it was a men-led initiative to give pads to young school-going girls.
oh,
So that's something masculine you can also do.
come on. That is exact. I was about to say the exact same thing. That is something masculine.
Yeah. So sometimes ukitumwa na wife yako asi bleed out kwa nyumba na unaweza endea pad kwa duka.
By the way, unajua mi nimetuma pads mara mob hadi nishazoea.
Na umeendea.
Unajua yenye natumianga sasa.
Hadi najua kubuy tampon, najua maxi na
Oh, you go. Wewe.
si ati hadi kitambo, hadi mabeshte wangu walikuwa wananituma pad tu kwa super.
Wewe mbakishe kuzalisha sasa. Uende ufanye midwifery.
Midwife.
Mi siwezi kuwa ashamed kutuma beshte yangu.
Ama bro.
Shida yako.
Yeah.
But nikiwa high school ilikuwa awkward for me. Hadi like nilikuwa naenda super na avoid hiyo aisle ya pads.
Of course. Kule
Sasa kwa nini juu?
That face. Hiyo face ya adolescence
Nikiwa high school tu.
as in siwezi kublame.
nini?
Juu hujakuwa sema hujakuwa exposed to that side. Alafu unaona ka yeye ako na like only child.
Yeah. Yeah, exactly.
Alafu mi niko na mabro, as in sina, I don't have a sister.
Haujaikuwa na msee
So before nielewe hizi mastuff nini lazima ningeambiwa and everything.
Nitakutuma basi.
Shule, yeah.
Sahii
I'll be your sister.
Sasa ashazoea.
so wewe ni sister, yeah, but like toka kitambo.
Ushazoea? Unajua sizes?
Si utaniambia.
Ah, hujui sizes?
What's the size of your pussy?
It doesn't work like that. It doesn't work like that. No.
Hisi kama Pampers bana at size 4.
No.
Ati nipatie hiyo size 5.
No.
Hey. So you get to know these things. You get to like understand why it happens, how it happens.
Yeah.
At the end of the day too, like unapata the first times when we used to do it, like tukwenda mbali, we started from schools that are near us. So we went to Pangani, primary, race course, and then we dropped the pads, we go.
All right.
Because we don't know what to do, we don't know how to teach them. Then we are told by one of the teachers that, you know what, these girls don't know how to even wear these things. Most of them have not experienced menses. They're on the verge of experiencing menses. And one, their mothers sometimes will not sit them down and tell them. They just tell them, like, this is how you wear it and done. So proper disposal. That's where menstrual health hygiene came in, MHH.
In education.
And all of us did the course, actually. We were trained by Red Cross. So you understand.
Masculinity.
Hata sometimes you men are the ones who are showing them how to wear it, where to put it, the longer side, shorter side, which one lasts for hours, knowing your flow, knowing yourself, knowing how to dispose, because this is part of your body, so that you don't dispose anywhere. You see, sometimes watu wanatupa tu pads kwa matakataka.
Yeah.
There's a proper disposal. That's why unaona, like in hotels, they have a separate bin for it.
Being for it.
Yeah.
You can't really mix the two. So hizo vitu tu zilikam. So tukume tukifanya, so it's creative ways of like looking for money now to buy pads for these girls. So we came up with a project 47 to visit 47 counties. We've done 8 counties so far.
All right.
But everything requires money. We don't get donations.
Yeah.
It's money that's coming from our pockets.
Kuna time mlikuwa mlienda mkatulia for quite some time.
Yeah. And then again, because most of our funding members wali disperse, most of them, wengine walienda Qatar.
No.
People walienda Qatar ndo walienda kaona hizo charity matches, akasema, why don't we replicate the same here?
Ah, okay. Yeah.
Yeah.
How is nini manufacturing ya pads say in like Africa?
No, Africa, they are progressive countries, but Europe remains the top. I mean, like, hey.
So I decide tuna import pads.
Yeah, we import pads.
Okay.
But then again, you see the reason why pia finance bill ilikuwa inaleta shida, mnakumbuka? Walikuwa wameweka taxation kwa pads.
Kwa
And then you remember the comment made by nani, alikuwa Karen Nyamu akisema, alisema nini? I don't even wear nini.
Yeah, ni mtu wa matampons.
Yeah, alisema yeah, anatumia tampons, yeah, hatumii pad zenye mnatumia.
Mama mshenzi.
But you see, the people who voted for you are using these pads.
Yeah.
You see, so umeweka hiyo taxation high.
Yeah.
So the thing is, and si ni blot Arsenal kidogo. Arsenal remains one of the most important clubs in women engagement because wameweka mahali ya kuchukua free pads.
Yeah. Oh.
So wameandika hapo, so you ready to change your mind? Wameandika, we believe this thing should be free, so you don't have to pay for them.
You're convinced me.
And there's just a place that's like this, you just pick it from there.
Ah. Nice.
It's free.
Also, by the nimelearn leo TikTok, actually leo, how to dispose a condom. I didn't know.
Like sikuwa najua.
Wa, ulikuwa unakafanya hivi kafe.
Guy.
The fuck?
Flying toilet.
Like
Ta! Umegongwa na 16 kids.
crazy, sikuwa najua sijui unafaa kufunga hapa juu.
Hiyo imepita.
Wewe unafunga hapa juu.
Ah, mimi sikuwa najua. Hata sasa hata
Si atu like yeah.
So niliona, acha niwashow. So
Halal boy.
ukishatoa unafaa hapa juu una ifunga like a knot.
Ndo watoto wasipote.
See, I didn't know that. Like it's not so obvious to think about.
Kwani hamkuona ile story ya Drake alikuwa anataka kuibiwa na dem fulani?
Wait.
Seleka pilipili.
Oh yeah.
Si eh?
Alika pilipili.
Okay. Yeah, I saw that.
Wait, so that's the only proper way to dispose of condom.
No, but sikuwa najua unafaa kufunga hapa juu.
Na hiyo FYP mbona ilikusuggestia hivyo hiyo? Unless you
Kwanza walikuwa watumia ndizi, ilikuwa disturbing. Hata sijui mbona niliwatch.
But mjai enda kuniniwa VCT?
Ilikuwa 3 am. Wanakufunza ku dispose condom.
Nimeenda.
wanakufunza
Wanakufunza? Mimi sijaifunzwa.
Eh? See, they have like hizi vitu zenye zinakaa a replica of
Mi nilienda VCT haikuwa hata na counseling.
ama labda ulienda VCT yenye ni proper.
But then nilienda VCT haikuwa na hata counseling.
ile hauna enda.
Niliambiwa tu uko negative, uko sawa.
Like wewe uko sawa.
Walai. Mimi niliingia.
Lakini si unajua walisemanga after 3 months.
Unarudi.
Niliambiwa hivyo. But I think wale wasi walikuwa positive.
Kurudi.
Sasa nitashinda nikirudi.
So the funny thing by the way with condoms is like iko everywhere. And sex is a choice, but menses is not.
It's free. But it's not absolutely.
Yeah. Condoms ni free.
Absolutely.
Like public toilets ziko na hiyo place ya access, but hii si choice yako, it's something natural.
Kuna It's
So why are we shaming something that is
Hata mi na feel like inafaa kuwa free.
absolutely condoms should not be free at all.
No, condoms should be free, but also pads should be free.
Zote zikuwe free.
Kama unataka kudinyana ndo tafuta pesa,
Kuju moja moja.
Simile
unadinyana ndo una pesa.
Unajua prostitution
Hapana.
places kama Netherlands hata mnaongelea pads au wamepatia wasichana like days off during their menses.
imeishi kuwa
So see,
Si hata kuna time Sakaja amepitisha to their staff though.
but
Ama ija happen?
Sasa hiyo ni poa, lakini sasa Sonia atakuwa anakuja pod 3 weeks.
Stuff happens. Ai, siku yangu ya kunyesha mnaniacha.
mliona ile nani alikuwa na beef na Young M.A, alikuwa rapa fulani, alafu
Malala.
Alikuwa na beef na?
Young M.A akimwa ukumbuki, kwani kuna
Yangame before mimba.
Kwani amepata mimba?
Si alikuwa na mimba? Ama ilikuwa AI?
Haikuwa rumor. Haikuwa
no,
Yes.
Kulikuwa hadi na picha.
alibeef na J. Cole, nimekumbuka, akamwambia you only get to be a man 3 weeks of the month.
Oh shit.
Shit.
Bombocrat.
So pia yeye alikuwa anahitaji kupewa pads, so in short pia. So it's your tournament ndo tunafanya sasa, it's called Kick for Her. So we're planning something really, really big. I hope like we can be, itakuwa successful.
It will be very good, very good.
That's a good initiative, but cheers to you, man.
Yeah.
Kutakuwa na wasanii, kutakuwa na wase wanajulikana.
That's amazing.
Na by the way, hatuweke ati watu wanajua ball. That's the thing.
Yeah.
It's a charity football match.
So mimi naweza kuja.
Hata Sonia cheza.
So ni women na men both.
Hadi Sony.
Mixture.
As in kila msee.
Every team has to have a mixture of both
Yeah.
All right.
genders.
Zoza FC ita participate.
Ah, wazi.
Yeah.
Mi
Sonia anaweza kuwa
Tulishaweka.
nita league.
goalkeeper.
Wewe unacheza.
Forehead.
Tulikuwa tunacheza.
As in unacheza. As in hakuna ati kunego, hakuna
Ameenda grau.
Kichwa kama.
kunego, like unacheza.
Nilipe venue.
But tumekuwa tukifanya hizo tournaments, I think zile za from 2020 tumekuwa tukifanya hapa Galleria, but tulikuwa tumekinvite, tulikuwa tunaita tu team za madem.
Hadi nilicheki za madem.
So wanakuja wanacheza, alafu we give them pads, they go. But sasa unajua pia if you want to reach a larger group, because first tulikuwa tunapeananga pads, but sasa nikikupea pads hii moja like haikulast, because people
Audience. Like that's it.
That's one flow.
are picking, it's serious, people are picking between food and pads. Of course your mom is tell you like we don't have even anything to eat, so we're gonna pick pads.
Sure.
But sasa sahii venye tumegrow, like ka tukipea mtu tunakupatia a year supply of pads, like as an individual.
All right.
Na mtu akishika mimba.
That's why the Project 47.
That's your own choice.
Remember, by the way, that's a whole different topic.
Yeah.
Teenage pregnancies, early pregnancies. It happens, and why does it happen? Si transactional sex. Sasa aina do ya pads akishapatia msee wa boda ndo ambaye pads.
Kwanza wase wa nduthi wanafaa kuchange.
Kwanza wewe kama mtu unakuja unafanya kitu kama hiyo stupid person.
Wow, the Chelsea fans out there, mmesikia?
Yeah, hapo umeingilia. Unataka kusema wote ni pedophiles. Not all of them.
Tuseme, semi pido.
Pause.
Zi.
But watu wa boda, yeah.
Tunaingililia tu. Ni ba.
Yo, lakini you can quote Evidence iko, kuna some few border guys wenye wa take
Ni vile wao wako na access.
Yeah, but pia
advantage.
Ni vile.
19 year old ako of age.
Ah, so unajua sheria inasema 18 and above.
Sema, but ni teenage pregnancy at the end of the day.
So yeah.
Oh yeah.
Yeah, so si tukuota tina nini.
Another important fact about the law, by the way, that people don't know: if you attempt to commit suicide and you fail, utafungwa.
Yeah. Unashikwa.
Unashikwa. Sasa kwa nini?
But then nilikuwa na swali.
Unashikiwa nini?
Actually tulikuwa debate na dem yangu.
Unafaa kupewa second chance.
Wewe tu sijasikia kusema uko na debate na dem yako hapa.
You can do it right. Huyo ana.
Una debating na nani? Arsenal fans, ndio?
Na wanaume.
Wewe. Ai, atafutie mtu.
So the question is if
Oh, vile nimejaribu sasa unataka si open up.
Juu inaenda hivi.
Si open up.
We are waiting, man.
Sasa unataka niseme pia mimi nili have a conversation.
You have a conversation too with someone. Eh, unasemaje?
Sis.
So swali ni wase wawili wako 17 wakikulana. Is it a crime?
No, it's a valid question, by the way, very, very.
So like hapo hakuna pedophiles, ndio?
Si wote wawili ni watoto.
So what happens, zamani ilikuwa, unajua the offense ya kufanya hiyo, like when you have sex with a minor, that's defilement, not rape.
Yeah.
Right? So when a minor na minor, yes.
Depending on the consent, right?
And unajua consent ndo katikati ya rape na defilement, because a child is considered not to have consent.
Yeah. Oh, okay.
Right? Consent to do anything. They might have assent. Assent is you understand what is happening to you, but you have no legal
Okay.
But you haven't agreed.
age to consent.
Oh, to say, okay.
So what happens when 17-17 happens, usually ilikuwa very unfair because they used to prosecute the boy child.
The boy child.
But then again, both of them are kids. You see? So you can't say like, oh, boy ndo ameni. Pia hakuwa na consent. In the law pia ni mtoi. So kukakuwa na hii arrangement inaitwa diversion agreement yenye imekuwa ikifanywa. So the both kids wanafanyiwa diversion agreement and then the case is handled outside court. And then hao watoto wawili wanapewa counseling. That's how it should happen.
What does that mean?
So hakuna jail term.
Okay.
Non-custodial sentences ndio inaitwa no jail term. So fagia fagia, maybe community work, vitu kama hizo.
Na nikuulize, talking of that
That happens in Kenya.
Diversion.
scenario,
Eh?
Yeah, it has happened a lot. Like diversion policy will come to Kenya to protect our toi.
Okay.
sasa mse kama wewe unajua Enric. Enric ameoa mse ako 20, early 20s. Sijui kama ameturn 18 yet, but
But unajua country yao legally ni 16, si 18. Hata Nigeria ni 6, ni 16.
So na Yamal
Yamal ni adult huko kwao, I think.
juu alikuwa 16 at that time akikuwa na mashida fulani ile time before achane.
Think so. Okay, yeah, I remember.
Yeah.
But you see, ina depend na law ya hiyo country. Kama ni 16, 18. So ile yenye inakuanga hard to prove, personally in my opinion, inakuanga indecent act with a child. Juu defilement you have to prove penetration.
Penetration.
Rape you have to prove penetration na age na penetration peke yake. Huku kwengine ni age, penetration and intention. Sawa? Lakini sasa sometimes penetration ja happen but you have done other things. So that's why you fall. Unajua hakunanga, tusemanga hakunanga vacuum in law. Ukiepa hii utapata hii ingine. So like tuseme umefanya kitu, umemshika majegi ni nini, so hii inaingia indecent act with a child.
Okay.
But sasa kuna indecent act with an adult pia.
Hiyo si assault.
Uh-uh. Assault sasa ni ile kama si ni battery amekuumiza.
Amekuumiza.
But indecent act ni ile tuseme spanking, like si kaa hizo.
Oh. Aha.
So the problem is it's easier to prove indecent act with an adult with if it happens to a lady than it happens to a man.
Tuseme kama ile mademu Koinange ushika msee.
Wewe umeshikwa shikwa.
Ama siko nasema tu ile club fulani hapo River Road.
Hiyo ni
Wanakushikanga hivi, so hiyo ni indecent act.
act with an adult, but kuprove ni ngumu.
Ukivuka soma.
Kuprove ni ngumu juu.
So utaprove aje? Yeah. Utaprove aje?
So lazima ukuwe msee anakurekodi ama shit kaa hiyo.
Maybe recording, vitu kama hizo, ile inaonekana you're out of, si kuna kuanga na hizi stories zenye hazijaikuwa verified that girls walirapingi uchi wa Pangani Girls.
Kuchi. Hiyo ikuwa story ya Jaba.
Kwa story ya jaba ya pango.
Hiyo Pangani Girls hata mi naonanga ni jaba.
Juu kila msee
Tupangani girls.
Ati alidedi.
alisikia hiyo story.
Yes. Hadi kwetu ilitufikia.
Aye.
Swali ilikuwa na dedi aje. Ai.
Alimwaga hadi akaisha.
Njoanga.
Alimwaga hadi kamwaga bone marrow.
Kama ni nani?
Yote.
Kama ni anaitwaje? Mbavu Destroyers pia alimizwa. So
Mbegu Destroyer.
Wait. So what is the law kwa A rapist, someone who has actually raped.
So in I see offense inakuanga if you're convicted.
And there's no semen for
Oh. So now rape by the pay inakuanga another one that is very tricky. But then again, sheria inakuanga by the very straight. If there is absence of intention, mostly unapata crime haiwezi kuwa prosecuted. Intention inakuanga imematter sana. So tuseme wamefanya, alafu tuseme consent haiko. So what people don't understand about consent, consent is gradual. I can agree to sleep with you sahi, but midway I can decide I don't want to. And you're obligated to move. So if you continue doing and have broken consent, it amounts to rape.
Rape.
Sawa. So hakuna semen.
Shida wanasemanga hiyo stop vile inasemango kwangi sure.
Hiyo ndo stuff Greenwood alifanyiwa. Ndo akajam.
Greenwood alikuwa ameambiwa
Juu ilikuwa ameambiwa, alikuwa amekubali alafu akaambiwa zi, alafu akajam.
Zi yako udem ako amekubali.
Kaendelea.
Ndo akajam baadaye.
But yake unajua alikuwa on evidence, on tape, alikuwa anampiga, there's assault.
Yeah.
Ndo akajam, ndo nasema alijam akaanza kumpiga ndio.
Yeah.
But I'm saying sasa kuna ile scenario dem anakuambia stop.
Yeah.
Huko sure kama anasema stop ama stop.
Very valid. It can be taken out of context. Na it can be even your defense. That sometimes anasemanga stop, but she doesn't really mean stop.
Exact.
So I don't know what stop meant.
Si una get venye namaanisha?
Oh.
It's the same way I can stab you once or stab you 27 times will mean a different. If I stab you twice, it means a different thing than I stab you once. You once can be bahati mbaya. Twice is
Yeah.
Ulikuwa ni foul.
intentional. Right? So intention peke yake inaweza matter na testimony ya mtu mwenye amefanyiwa kitendo.
But sasa
Evidence Act inasema like witness yako ikiwa satisfactory, we don't need to prove anything else.
Sasa
Umse anafungwa
Hata kama hakuna witness.
hiyo story ya stop,
hata kama hakuna witness.
hiyo story ya stop kunaendanga aje?
Section 114 of the Evidence Act, testimony of the complainant. Complainant ndo muhimu. Watu wangapi wako hapo jela wenye waliambiwa mimi ndo watu wako jela because like wameframe of rape, but intentional, like wakufanya.
stop.
But sasa si juu ameweka such an act, hakuna compelling evidence, like ameweka evidence like amenifanyia hivi, alinifanyia hivi, alinifanyia hivi, unaona? So word against. So it's sometimes inakuanga very unfair unless like you get a very good lawyer to defend you, then you might find yourself in situations.
Niliona Stefon Diggs alikuwa not guilty. Chef wake alikuwa amemframe hiyo design ya
Ah, lakini acha step on naone.
alimrape nini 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 hizo stuff zote, alitake advantage of her. Baadaye baadaye kukakuwa na hizo CCTV. Yenyewe ndo maana watu waenda kwa BNBs. Labda hiyo BNB ndio savior. Juu labda kwako hauna
Mjichunge sana by the way na BNBs pia.
juu ya story ya privacy.
Heri home. Mali unajua ni maeneo ya.
Ama kwako weke tu basi hizo ma CCTV. Juu kaa si hivyo msee kaa Neymar, msee kaa Neymar,
But sasa unajua yes upost tu OF. But
Oh yeah, Neymar.
story ya Neymar kama si hiyo CCTV, sasa angekuwa labda hata amefungwa ka Robinho.
Yeah.
what happened to Neymar?
Si mdem alisema,
A girl was forcing herself on him and then he refused and then akaanza kuwa violent with Neymar. But uzuri there was a camera that was nini everything.
Oh.
So alikuwa anajiforce.
But sasa unajua ni celebrity.
Alikuwa anajiforce, so anajua hapa nitakulia do.
Lazima child support.
Tricky.
Hata si child support, hiyo sikuniumiza tu na kuna do nitakuwa napatanga.
Oh.
But mi naambianga wasee like usiai sema not me. Even in Kenya you can find yourself in situation.
For real.
True.
Unaweza jipata uko ndani because of issues. Alafu the problem with Kenyans is that wanapuuzanga lawyers and law when it's not convenient. Lakini ukijipata hapo ndani, mi ni innocent. Unajua watu watakangi kujua kama uko innocent or guilty. No one cares. No one actually cares, by the way. Unaweza kuwa framed very fast. So the best thing you can do when you're arrested and you don't know why you're arrested, just keep quiet.
Keep quiet and do what?
Just keep quiet.
Pray.
Juu anaweza tumia the words.
Because the thing is, you can say things, you can do things that will...
And they can be used against you.
Yeah.
Mbona tuambiwangu ukiarestiwa basi?
Because sasa, unajua the thing is, in Kenya, it's flawed, but kuna rights of an arrested person.
Unafaa kujua rights zako.
There are things that you need to know.
Yeah, they're supposed to say it while arresting you or before.
Isi movie. Sasa ubaya Kenya.
Hiyo ni majuu.
No,
Ni majuu.
It's supposed to be.
actually, by they say, Article 47 inasema rights of an arrested person, si ndio? There are things that we mwenyewe ukienda kusoma hiyo constitution, by the way, kama hujasoma constitution, mimi sijui unangoja nini. It's something very simple too. 12 chapters, 261 articles. If you say you read an article a day, you finish the constitution how many days?
Within Less than a year.
1 year.
51 days.
It was 10 days, quick math.
Less than a year.
You get like one article a day.
Unasoma weekend.
Sawa. Tuseme tu you want to read the constitution because you want to understand your rights. Hata uachana na hiyo basi. Soma basi Bill of Rights.
Eh, Kenya useme "I know my rights," wanajuanga wewe kuja.
Chapter 4 tu. No, actually usiseme. Na advising watu wasiseme "I know my rights."
Money machine.
Know your rights and note them down when they're being violated, so that you have something to rely on. Sasa baadaye, so like some umefungwa sahii na umewekwa ndani for 48 hours. You're supposed to be arraigned in court within 24 hours.
So I can sue.
No, you so you use it like
Yako ilikuwa weekend.
Wa, sasa bado 24 hours.
weekend by the way, okay, so weekend.
Alafu yako alafu
Unajua saa court hakuna Monday. Hata wase wajui sheria.
Si waniache wananikuja kwa nyumba.
yake ilikuwa COVID.
Monday.
Yako si ilikuwa COVID.
Aya, you're entitled to bail and bond.
Yeah.
Every offense in Kenya is bailable.
Every.
Even every offense in Kenya is bailable. Si watu wanaua na wanatoka nje.
Maze.
Si kuna governors na MPs wameua watu lakini
Nikuulize, lakini kuna ule mwenye gavana alikaa. But nikuulize,
but alitoka.
kwa huu best yetu, sitaki kutaja jina, but hiyo ni hype man wetu. Hiyo stuff unaona anaweza hack, anaweza hiyo stuff inaweza isha.
Okay. To be very honest, siwezi sema nimefuatilia hiyo kesi.
Oh, sawa.
Like sijaifuatilia, but nimekuwa nikiiona a lot of people supporting. The thing is with Kenyan law is usipuuze small small things, especially if you think that it can't happen to you. Yeah, because there is a lot of foul play that happens. And one thing I'll tell you is being a smart, like sema aje, a show off doesn't get you anywhere. So mtu kama mimi, the last thing you'll know is I'm a lawyer if you arrest me. But you're gonna know I'm a lawyer when you arraign me in that court. Because I'm going to talk. Nasema, first of all, I'm a minor, I was put with adults. That's wrong. Secondly, I was arraigned within 72 hours. Supposed to be 24 hours. Thirdly, my offense was loitering. I wasn't given bail. Bail is supposed to be 5,000 and below. I wasn't given that. Oh, sa unaanza kuzitaja.
After ushakula mkate na nini.
By the way, kuna swali nikosha mafans wetu wata nice. So kuna mse alikuwa ameshikwa na ngwai, but tuseme ameshika na ngwai tano. And then kwa koti waseme walikushika na tatu.
We ni maadhi.
Ama wakuplantia waseme
Wamepunguza ama wameongeza?
Either
Either or.
kwanza kuongeza ndio tuende tu na worst case
whichever the case.
Ulikuwa na mbili
scenario.
Whichever the case.
alafu anakuja nasema we ni madhi wangara.
Waseme wewe ni pedi ama wewe ni pedi ama nini, umeshikwa hadi na bag.
Okay. So wakikuplantia hawataipunguza. Unafaa tu kujua hivyo. Because the more wanapunguza, the more inakuwa it's intent to use, not intent to
Tuseme.
To sell.
sell. Your intent to sell is a higher offense than intent to use for your own consumption.
Sasa
Unaona? So there's things zenye unaweza jitetea wewe mwenyewe. Unaweza sema there are mitigating factors before you are sentenced. But before unaambiwangwa there's a plea, like plea of guilty, plea of not guilty.
but hizo stuff za police zi take time, unaweza lala kwa remand ama.
No. So tuseme huu unareniangwa in court kwa nini unajua? Like unaletangwa court kujibu mashtaka.
Yes.
Si ndio? So hey. Unasomewa
Ni kiti, ni kiti, ni kiti, si wewe.
Ai. Kiragu.
Kiragu bana, umeniambukiza lini? Sasa unasomewa. So unaletagwa sema umearestiwa. Let's pick perfect example bangi, si ndio?
Yeah.
Let's go through that case from point A to point B tuone. So we umeshikwa na bangi ukivuta, si ndio? But saa ile hawana evidence, like unajua kuna wase hata wanaruka. Like wanaruka, mi unasikia harufu lakini huoni.
Unaimeza.
Yeah.
Hiyo ni kofi. Oh, unavuta, unasikia vitu zako, unaona? So umeshikwa na moja ama mbili, ukapelekwa. Luckily wamekupeleka within 24 hours. Tuseme ulishikwa sai, tuseme by kesho asubuhi you're in court. What they need to do is they need to prepare a file and uandike charge sheet. Kama ushaiona charge sheet venye inakaa, inakuanga imeandikwa offense and particulars of the offense. The offense inakuanga imeandikwa intent nini nini to sell, vitu kama hizo, robbery with violence imeandikwa hivyo. But particulars of the offense inakuanga imedescribe how the offense happened. That on 009 hours at 5:15 we caught you at Zoza Studios with 50 rolls of bhang with intention to distribute vitu kaa hizo. So imeandikwa kila kitu hapo. So when you are called, you are asked, utaambiwa sasa unatumia lugha gani, nini hizo pleasantries zikiisha, alafu unaambiwa sasa tunakusomea mashtaka, Utajibu kama usikize mashtaka vizuri kwanza. So they don't start with the offense, they start with the particulars of the offense. So they tell you the narration and then waseme kiongozi wa mashtaka amesema ya kwamba umeshikwa na makosa ya kuvuta bangi sehemu fulani na fulani na umeshikwa na kilo 50 ya bangi kwa nia ya kuuza.
Uza. Najitetea.
Unajibu, I mean, unajibu mashtaka kivipi, like what plea.
Yeah.
Kiswahili inanihepa. So there are three types of plea. There's plea of guilty, say I'm guilty and it's over with. Plea of not guilty, say you are not guilty and get it over with. Now unaanza kujitetea. Or keep silent. Ukinyamaza huwa inarekodiwa kama plea of not guilty. So sometimes being silent, if you don't know what's happening,
Is the best.
It's the best option.
works best for you, because unaweza niita at a place where we usha sema you are guilty and then tena unataka kwenda kubadilisha baadaye, even though unaweza useme lawyer anaweza kuja ajaribu his best, sema, "Oh, it was coerced, I did not understand," oh, alikuwa amewekwa pia police station for long, alikuwa traumatized, hakuwa anaelewa kitu anasema. So unaweza tetea, but sasa kidogo koti isha kuona.
Ita hold water kabisa.
So amekuplantia, si ndio? Kitu important na sheria ni if there is no evidence, then it never happened, si ndio? So you need to get people to back that you are using, not selling. I don't know if I'm making myself clear.
So is it the lawyer to help you get the people ama what happens?
Okay. It's already confirmed.
A lawyer is always important because huu ni mtu mwenye anasikizwa na court, unajua? It always inakanga mbaya nikikwambia wewe uliua mtu alafu naniambia sikuua. Unaona ni kaa tu unakataa kitu unasema. Basi unajua lawyer ni mtu anakutetea on your behalf, like anakuja anasema, tuseme kama umeshikwa na cheating claims, alafu kuna mtu mwingine anakuja na verify that no, udem akusleep over kwingine alikaa na mimi, backs your claim even more than you saying siku cheat, nililala kwa nani.
Okay.
So unajua msee hata already akubelieve. Even though inasemanga proven innocence still proven.
Guilty. Innocent still proven guilty.
So jichunge, mi kitu naweza sema,
The abscess natumia ile nini ya Boondocks.
Okay, sasa ukiplantiwa, so unafaa kudu ukuwe silent, uambiwe tu na hizo 50 keys.
ukiplantiwa kwanza, ukishikwa, kitu unafaa kujua si wewe kuprove innocence yako, ni wao waprove we ni guilty.
Si wamekuwekea
Like sasa wameweka, kuweka sio shida, kuweka sio shida, kuweka wameweka ni sawa.
unawakuonyesha bedhe wakieka.
Tumie mia.
So wewe what happens ni hiyo nini, hiyo tuseme bangi wamesema wamecollect kwa gari yako, wameitoa kwa gari, so hao ndo wanafaa kuprove kabisa that tulipata hapa, ilikuwa imefichwa kwa boot na hii bangi yote ilikuwa yake. Sasa wewe swali unauliza ni swali rahisi: bangi ulitoa wapi? Huko nyuma. Uliishika aje? Uliitoa aje? How did you collect that evidence? Ilikuwa ngapi? Wewe umesema ni 49 na huyu mwingine anasema ni 50, so which is juu si polisi ana arguing case,
Si ni arresting officer pia ndo atakuja kuni.
atakuja tu kutestify. So hapo ndo unamuwai, unamuuliza maswali juu kutakuwa na side yako ya defense, unaona?
Okay.
So planting things,
So msee wa Kenya ako na chance ya kufanya hiyo kuuliza maswali?
Si the lawyer sasa ama?
Ah, tuseme hauna lawyer.
Kama una lawyer unaweza jitetea. And it happens.
Unaweza uliza arresting officer maswali?
Unauliza every other witness that prosecutor ameleta maswali.
Okay.
Unauliza hata prosecutor maswali, hata yeye mwenyewe unamwambia ulikuwa hapo.
Unasema nini?
Sasa unasikianga.
Pigwa bare yako safi.
So what happens is police sometimes feast on people who don't know the law. So you need to have at least a clear understanding ya vitu kidogo tu, ama hiyo area yenye unafanyanga yenye ni illegal, at least jua sheria yake. Kama mimi nili master Traffic Act
Hiyo ni muhimu.
because of kumanuva magari, ama umeshikwa mahali fulani, ama umeshikwa kioverlap, unaambia technically hapa si kuoverlap, unamwambia sheria inasema hivyo. Oh, anakwambia sijui ingia, ingia kwa gari, ati yeye anaingia kwa gari anakaa mbele. Hapana bana, wewe kuja na gari yako, this is my personal property, eh?
Kwanza hufai kukubali. Hufai kukubali, si nilikucheki, hufai kukubali karao kuja hapo.
Usipeane license,
Na karao hufai kukubali aingie.
asiingie kwa gari yako.
But then hiyo story yako na license soft copy.
License ko Iko sawa, si kila kitu iko kwa system, unamsomea tu ID, unaambia run the license nini.
Soft copy.
I haven't sijaibeba.
So hafai kuambia ati ukuwe na physical.
Si lazima, sheria haijasema ikuwe ni hivyo. But there's a lot of things to debunk about the law, so si topic yenye inaweza isha in one day.
Okay. Yeah, man, na feel kama tuko na maswali mob sana.
Nikaa tuko kwa tuna learn.
Actually,
It's like we're learning.
Kuna mtu mi najua traffic law yake anakuwa amemaster. Ni kuheadbutt watu.
Ameishika, anajua everything.
Ni kuheadbutt officer.
kuheadbutt watu.
What?
He's an officer.
Kwani ni mimi?
He's an officer.
Asikupiga karao hiyo day.
I love the fact that umesema kwani ni mimi.
Zini juu nimekuwa nikipita na wasee.
Police brutality on the other side.
Wase wananiuliza kwani nilipiga karao.
Hey.
Like, uliguza kofia yake.
Ulikuwa na buda. Siurushe basi.
Haikuwa hivyo, ilikuwa unajua kenye ili happen. Hiyo jam ilikuwa imeanzia huko nyuma, so gari yangu iko huko nyuma. Nikakaa nimejitolea, nimesaidia jam kukwamua. And then nikifika hapo mbele ananiambia pia mimi ni chill.
Mama.
Oh,
So nilikuwa
Alafu
ukajam.
nimejam, namwambia mimi nimemsaidia kukwamua hii jam yote, then nikifika hapo ananiambia hata mimi ni chill. Namwambia ndio hii gari yangu, sasa nipite.
Ulikuwa
Mkula hedi.
Sikumkula hedi, like ilikuwa inakaa nikana
Ulitry.
kwa hiyo video inakaa nikaa
nilikuwa nataka kuingia chini ya umbrella, it was raining.
Hey, nafaa kuona hiyo video.
alikuwa like kwa story. Wewe ndio uko nayo. Si uliweka kwa story?
Niko nayo. It was raining.
Hey, well,
But sikumvaa.
Every day ilinibamba.
but ile siku utainulia karao mkono.
Sikumuinulia hata mkono.
Alikuwa anaingia ndani ya umbrella, so akagonga kofia yake ndani ya karau.
Umbrella ya
Karao eh.
Si kulikuwa kunanyesha?
oh, ilikuwa inakaa ni kama namkamia.
Kwanza alinisukuma.
Sasa hiyo side yetu ina kwa hiyo ukiangalia.
Ni jokes. Twende.
Tumalize.
Headbutt.
Hapo ulikuwa drinks deadly. Na ni madam.
Imagine, yeah.
We! This video can be calibrated into other things.
Mpaka
Ah, sidhani lakini.
Yeah, but hapa si ulikuwa unamsuka, ulikuwa unachukua namba. Video ina audio?
Sasa pia wasi wengine walikuwa sema namkatia.
Ama iko na audio?
Ushasikia shaingia lawyer mode.
Ah, hakuna
Anyway, Moha,
Uko unachukua namba.
audio.
Ngoma eh.
Hakuna audio.
tuambie date ya Kick for Her charity match.
Oh yeah.
Oh, so Kick for Her tuna plan.
And what we need
All you need is you.
to be there. Or just us.
Yeah, just come the way you are. We don't need to pay anything. You just need to buy tickets.
Okay.
Buy tickets. So this we're going to have jerseys. So jerseys, there'll be ticket sales and jersey sales. Those so there'll be team pink and team maroon. You can see it's very girly colors.
Maroon.
Yeah. So we wanted, huh?
Ini maroon.
I mean, sorry, see maroon.
Ini maroon. Purple.
Purple.
Hey.
Mi hata nilikuwa nishakubali.
Hey.
Hata mimi continue.
Hey.
Testosterone iko juu, kwa colorblind.
Wow.
So purple na pink.
Yeah.
Yeah. So there'll be two teams. We're trying to get as many as influencers, YouTubers, content creators. Even if you're not, just come through and support your team. I think the other thing yenye tuna debunk on pia, shaenda kuona game yake nini Kenya Premier League. There was all that debate about Kenya's football scene not being safe.
Oh,
Yeah,
Oh yeah.
yeah.
That is the reason actually.
stadiums not being safe. Yeah, so pia si tulisema because in those
Mboa.
Si mnasemanga
Nakwanga safe.
charity matches, oh, umeenda
mtu asibebe simu, sijui usiende na gari.
Wapi?
Sijaienda but wanasemanga sijui kuja na Uber.
kuja na Uber, sijui vaa jeans yenye iko na pocket ya mbele, sijui kaa tu
Okay, I'm call.
Exactly.
kaa thug tu, yani
That's
Have
ni
hiyo ni
water.
stereotype, but si ati kitu, si kitu haiko.
story tu, ni stereotype. Kama Charisma anakuja na Costa Ojwang
Stereotype mlipigwa tear gas juzi.
But Charisma anakuja na Benz hapo zi.
anakuja na kulipa. Of course, lakini naona but alipark area ingine.
So nacheki hiyo ndio tunafaa kudebunk.
Yani the thing nilikuwa naambia, the thing mi naendanga games na the thing nikisikia sasa kusema hivyo, I don't dispute them.
Hiyo ni mashemeji derby ni mashemeji derby.
I don't tell them like it's not sisemangi ati we kuja si safe, akuja alafu aibiwe.
But wasi overstretch.
Juzi nilifanya boy wangu hivyo.
Yeah.
Like nilimwambia, study kwa fita, nikamwambia, mi bro nasikianga tu maneno. Nilimwambia, na ilikuwa game ya Chan, ilikuwa ile game ya Congo.
Chat.
Ilikuwa Angola na Kenya, ilikuwa I think 7 p.m. kickoff ya usiku.
Ile usiku, okay. Usiku ni okay.
Tumepita gate, mi unajua tenje, mi najua uradi. Kwa flyover nikamwambia shika tenje yako fiti. Hey bro, 1 minute haikuisha.
Mkitoka sasa. Mkitoka ama after the game?
Sasa tukiingia, unaona tulikuwa tunatumia flyover kuingia.
Oh, yeah.
So use the ramp yenye inatumikanga na persons with disabilities.
Hata kutake videos.
Si tuliingia sasa.
You see?
So the thing is, I'd never tell anyone it's safe. Wewe mwenyewe safety wewe mwenyewe lazima uifeel ndo uende.
Bado niko na
So unaonanga charity matches za UK and other places, kuna watoi wanakam.
Hata huwa
Oh yeah.
It's a family affair, like people come with their kids, like kuna bouncing castle, kuna nini, like
Yeah.
Hata mashemeji kuna msee alikam na mtoi.
But how about
Alafu mkakula tear gas.
bro,
disabled?
Alikuwa fiti though.
How about disabled?
we ulikuwa umeka si ulikuwa umeka ile area
Disabled. Lilienda hadi side ya FC.
VIP? We ulikuwa VIP lakini no, lakini si ulikuwa VIP?
Lilienda hadi side ya FC. Most of the time lilikuwa VIP.
Sasa mi nilikuwa nimekaa, kuna mzee amekuja mtoi wake na tulikuwa karibu na entrance mali tifo ilikuwa inawekwa.
Hii side ya FC. Eh.
Tear gas ilikuwa inapigwa bro, mtoi alikuwa na hey, not a good sight.
Hata hii side ya FC ndio naona walikuwa affected more than wewe ulikuwa side ya Gor.
I mean, nilikuwa side ya Gor.
Side ya FC ndio ilikuwa much affected. But that was after the game because walikuwa wameboeka na ref nini nini.
But after the game, yeah. The thing is, Kenya is spending millions on stadiums, and if these stadiums are not going to be occupied by Kenyans, itakuwa waste.
Itakuwa waste. True.
And us who are going to these games, what we need to do is we need to stop selling hii fake gimmick ya ai, we unaogopa kwani ukuji game, oh, sijui na wewe sasa nani, unaona, wacha kufanya umse hivyo.
Inafaa, yeah.
We wacha yeye feel safety peke yake, ajifeel akam juu chana kuna mtu aliambia msee ni safe. All of a sudden we start seeing ladies, people who don't
Yeah, Chani ilikuwa safe, yeah.
Yeah.
Chani ilikuwa fiti sana.
even football related coming, and we didn't sell anything.
Yeah.
We didn't sell it. They saw the vibes. It's creating something that people want to be part of. And then wao pia nasema, hey, next match siwezi miss.
To be honest, si tulifeel ka tumemiss sana cause wase walikuwa wanajibamba.
Hata chana mkwenda even one game.
Chana hata moja.
Lakini makosa ni Jonito.
Alisema aliniambia kuja
Me, I blame Jonito.
Mimi nilishinda nikiwaambia
na Uber.
Eh?
wakuje. Mimi nilishi
Aliniambia kuja na Uber usikuje na simu.
Juu I feel mkienda hadi Kirago jaenda.
hata ule ni mwoga.
Nini hiyo?
By the way, one thing, eh?
Kirago anaendanga za Gor at least.
Chan ulienda games ngapi?
Mimi moja.
Eh, unaona?
Si ndio, si
Na yeye ni mtu wa sportscast.
At least uli experience, si ndio, stadium venye iko matches.
nilikuwa nimeshikana hapo.
Eh. But KPL matches kuna zenye unaendanga?
Chan yote?
Nini hiyo?
Wapi?
Kuna some KPL matches unaendanga?
Hakwenda ya Gor?
Si ndio za Sharks naendanga.
Murang'a Seals.
Wewe ni wa K-Sharks?
Zizi siwezi enda si.
Mashemeji da, huu ni wa AFC, anaogopa games za AFC.
Yeah.
Tokea games za AFC bro.
So si yetu ni entertainment literally.
Ni fun though, ni fun.
Yetu si ball, yetu ni literal entertainment.
Tutaenda hii. Hiyo ndio mkiweka security mpoa tutakuja.
Mi ona mkijibamba, to be honest. Like I want to
Inakuanga fun though.
Hata mimi nasikia vibaya, but I'm not about to start running.
experience it. Yeah. Ni vile exactly.
We want
Nianze kuachia.
Tena kiasi kiasi one tear gas, sijui nini.
Too much. That's too much work.
so the unique thing about it is instead of kuokota do, tunaokota pads.
Unaona, lakini kwa events mko sawa.
But hukuji na pad, unabuy tu tiko.
Oh, hiyo iko sawa.
Unabuy tiko.
Na ticket ni how much?
So tiko inakuwa redeemable. Ticket tutaiweka very fair price. Bado tuja decide.
Oh, haven't decided yet. All right, all right.
Yeah. We want to put, but it shouldn't be anything higher than 500. 500 and below.
That's fair.
Because you need to have fair sections za VIP. So yo nini, your ticket itakuwa redeemable for, yeah, like I don't know how much it will cost for that specific amount ya pads imetoshea.
A pod. Okay.
Then the screen will show how many pads you've collected.
All right.
Nikuulize, dem akienda high school hivi like for a term anabebanga pads za how much?
Sita mimi nakwanga
3 months.
3 months.
Like 3 months tuseme.
3 months. Mi nilikuwa na buyingi nini tatu hadi midterm.
Box.
Alafu tatu.
Oh, hadi midterm.
Okay. Generally itafika thao.
Like box.
Alafu ilikuwa inabaki yenye unasaidia mabeshte zako kama umeishiwa.
Si lazima pia, si ati najinunulia pekee.
But so unaona,
Si labda kuna bedmate wangu
Budget itafika thao
now the
mwenye hana.
hivi per term.
thing is people assume everyone can afford pads.
That's a lot actually.
Juu sasa shule, mmesoma shule same, like mzazi anafikiria shopping, school fees, uniform, and then anaweza sahau key thing ya msichana ni nini?
Ni pad.
Right.
Ni pads. But sasa yeye amekam na pads inaweza mlast for the duration of maybe
For the whole time.
Hata inaweza ingia hadi second term.
second term. But sasa unapata huwezi kosa dem mwenye anakuja na kuambia sina pad, nipe pad.
Absolutely. Zangu zimeisha.
But not necessarily ati hana do ya pad, juu haijawekwa kaa necessity even with parents. So end period shame hata inaenda hadi back home, like inarudi hadi mtaa.
Yeah. Uweze ask mzae ama madhe.
Hata si unajua kuna wase wanakuanga na different kind of flows. Unaweza come like unaweza nyesha twice a month.
Yeah.
Yeah.
That happens. And maybe your flow is heavy, so you need to like to change very many times.
Regularly.
Yeah.
So use more.
You use a lot as well. So yako ikiisha pia
Okay.
Kuna hizo za high density pia.
nakubebea hadi backup.
But even tao kuna time tulijaribu kuweka pad bank in town yenye every lady who wants to, like umepatikana, yeah, you like umepatikana tu like hivyo tu, like it just came.
Oh yeah, I saw that stuff. It's still there.
Tuliiweka mahali like si ati tumeweka pad bank, ni mahali tu, si unajua Boss Prince.
Yeah, unaweza enda uchukue yani.
Yeah, like if you want you can get it at specific locations we are going to hivi. But then again we saw it's been, unajua cartels in Nairobi, kuna venye inakuja inakuwa
That is so cool.
Yeah.
Cartel ya pads.
juu msee anakuja anasema nahitaji pads nahitaji, so the more they collect the more pia they sell.
All right. Okay.
Umeget?
Oh, nakuja kuuza si
So if you send 6 people who get the pads, hiyo umejaza kiosk.
Oh, Wera.
I also had kwa some certain hospital like pads zilikuwa zinakam ka donation, but zilikuwa zina go through
Wanauza.
Zinauzwa.
procurement.
We niambie kwa nini basi hospitali ina pads? That's the other thing.
Eh.
Why hospitals don't have pads? But watakuambia dawa yenyewe hatuna, so tutafocus aje on. So ni kama in a way it's not important to them. So the people who are making decisions, right? But sasa we are showing and we're going to have a pad bank here by this Zoza Studio, sindio?
Yes.
Yeah.
You have to have a box of pads here because Sony akikuja miscalculations.
Yeah. Yeah, ama kuwe na guest.
Miscalculate happen.
Before apate mimba.
Ama guest.
Flow up I work bila data.
Yeah, ama Fari.
Sikia hii ng'ombe.
Amesema nini?
Kuna, yeah.
Ati before nipate mimba.
By the way, unajua they are eh?
Ama Chismo. Yo Chismo.
Ati they are what?
Sijawachi.
Ojo Chismo kira, okay.
Unajua ukikuwa kwa hii field una learn a lot of things. Tumelearn like kuna watu wenye wako na conditions like endometriosis, vitu kaa hizo.
Yeah.
Na tumelearn pia kuna watu wapatangi pads. I mean, hawapatangi menses.
Period.
Like huwa hawapati their menses. Wanaweza kaa like 9 months hawajapata menses.
Na si mimba.
Eh.
Na si mimba. The reason is mwili yako hainanga, mwili yako haina tenje. Mwili yako haina simu yenye unapiga unasema there's something coming.
Tenje.
The body uses hormones to communicate.
Ah.
Oh.
Yeah.
Alright.
Sio? So hiyo ndo text. So tuseme the production of that hormone, I don't know the name, yenye inaproduce yangu ukiwa pregnant ndo iko high kwako.
Progesterone.
Thank you. Hey, watu wamesoma. Hey!
Kuvaa pink si rahisi.
Wewe.
Nilipata A biology.
We.
Yeah, inaitwa progesterone, si ndio?
Oh, bye bye.
So hiyo hormone inakuanga ndo inaambia the menses relax. Kuna kitu yenye iko planted hapa, stop the menses immediately, right? Something is fertilized, but in real sense it's not. So it's giving the body false
False info.
False in. Oh, yeah.
information. So you don't get your menses. So what they do, for them to get their menses, they have to be injected with your hormone ingine yenye ina counter progesterone.
Shit.
Damn it.
Kiragu.
You see?
By the way, mkimaliza
Masculinity, mtu wangu.
Kiragu tuko na wewe.
na hizo muangalie Blue Balls.
Masculinity. Eh.
Kiragu tuko na wewe. We stand with you.
Masculinity si kununua Mattel.
Kuna Blue Balls.
Blue balls here watu wa Chelsea. Okay, anyway.
Wow. Thank you for watching.
But yeye anakuanga msee wa senke.
Kwanza mimi nimekazwa kafari.
Oh,
Hata mimi nimekazwa.
All right.
We.
Thank you so much for watching. This has been such an educative
Anyway, so for
Yeah.
episode. I love it. I love it.
the nini socials, follow Saki and Blossom.
thank you.
Saki?
Yeah. Blossom and, yeah, Blossom and Hope.
Blossom and Hope. Blossom and Hope. Blossom underscore and underscore hope.
Yes.
Right? Yes.
Hapo by then utapata most of our projects. We have documented most of our projects.
Na tuta push as Zoza Sportscast, Zoza Podcast.
Podcast. Absolutely. Mi kwanza kondani ndani.
Tuko ndakas.
So nice. Man, unafaa ukam tena utuambie story.
Bana.
Kwanza hizo za nini za law.
Andika full scope.
Nani sasa tukae chini.
Takuwa na maswali.
Tutampangia episode mzuri, kila mtu akuja na maswali zake.
Kwanza utuambie hadi story za divorce, story za prenup.
Sana sana kwanza hapo prenup nikiambia mdem wangu na kwani unipendi nini? Kuna hizo trust issues.
Ukiachie mama yako.
Oh, zile za nye mnasikia ti Njugush ti property yake ameweka kwa mama yake, vitu kama hizo.
Exactly. But that's issue for another day.
Issue for another day.
Yeah.
Thank you so much for coming.
Thank you so much, manze.
I appreciate first debut.
Uh-huh.
Really enjoyed. I watch your stuff a lot.
Ah, thank you.
A lot, a lot. So I know the funny dude is always the guy in the pink.
Thank you.
Anaweza toa.
Kagender reveal.
But I also fuck with Kiragu. Jonito ni boy wangu for a very long time.
Yeah.
So ni anakuanga na intelligent jokes yenye watu waradangi.
Hiyo rada peke yake.
Junior intelligent.
So tuta mafala.
Inte what?
Mbaya.
Inte what?
Like, anakuanga na intelligent jokes.
Mba.
Ni venye tu you just have to be smart to get it.
Eh.
Nijue Google hizo jokes.
Wapi? Shika simu uangalie.
In short,
Yeah, na lawyer ni mafala.
Man, tumeitwa mafala leo.
you have to glaze the only girl in the room, man. What do you mean? Just kick for her.
Anyway, kick for
Yeah, cake for her.
Hey.
you.
Thanks though. I take it. I take it.
Yeah.
Gone Kanji. Subscribe to Zoza Podcast. Road to 30K. Imebamba. Johnny Tombogo, Vlad, Sony, Moha.
Nimekazwa.
Cheers.
Peace out.
Bye.